Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You just go to my profile, you click the word phone. It will bring you to my WhatsApp direct. So this is an eye-opener show that we do almost every day, where Team Strong, they share their experience, first-hand experience. We solve our daily problems. So tuko hapa, we are starting the show. But if you are watching, let me know where you're watching me from. If you have a question, you can ask before we start the show, because the moment we reach 2,000 likes, we start the show. So you can tap the screen, share the video, tell your friend the Lucky Mom is here. Let us start the show together. So umemaliza wiki aje? For me, wiki yangu imeisha vizuri. I thank God. I ever, hello mom, I'm watching from Madina. Thank you. It is on a Friday. Happy Sabbath. Happy preparation day for the Sabbath, because najua iko karibu kuanza. So mimi pia ni mtu wa Sabato. Huwa sifanyi kazi on Saturdays. So ukinitumia message kesho ukiona haijasomwa, you can wait, I will respond on Sunday. Because most of the time ninashindanga church the whole day, so kukua karibu na simu inakuanga shida. So kwa wale wenye wanahitaji msaada wa The Lucky Mum, unanitafuta as from Sunday to Friday. But Friday tu ni kuongea tu, but kazi nafanya from Sunday to Thursday. So watu wao wanajua, at least mtu asiwe anasema like mom, mbona hutaki kusoma message yangu? Yeah. Blessed Billionaires, happy preparation day too. Thank you. Hello mommy, I'm Christine watching live from Riyadh. Thank you. So you can tap the screen, share the video. Na kuna watu hapa, mtu akiamua kufunguka roho akishare story yake, usisikie vibaya. Don't become judges. Kuna watu wanajaji watu hapa. Ukiona mtu amepanda kwa guest anaongea, unamwataki akiendelea na show. It is not good. Okay, Eva, thank you for sharing. If you have already joined, you can share the live show, tap the screen. We are only going to do this for 90 minutes. Usipopata chance yako leo, you can also get the chance another day. Yeah, keep sharing. And for those who want to talk, you can just send your request. But remember, when you come up, you have to open the camera so that ndio story yetu inakuwa tamu. Hakikisha umefungua kamera. Yeah, keep tapping the screen. If you have any question, you can just ask. But I want to remind my people, kuna huyu mtu anaitwa Bayaman mwenye anavaa baya alafu anakatakata watu. Ni kama amerudi. Wale watu wa kutupa taka wakiwa peke yao, be careful. I'm just trying to share this information. Anytime I told you nikipata information yenye naona inaweza saidia watu wangu, I will just share it out. Yeah, kuna wale watu wanapenda kutupa taka peke yao. Hakikisha umesindikizwa ukienda kutupa uchafu. Ebo is my name. Hi like mom, how are you? Ukienda kutupa taka hakikisha uko escorted na mtu. Na wale watu wenye geti zao unaweza toka hivi jifunge, be careful. Tunawahitaji. Tunawahitaji and we need to be there for one another. So wale wa kupanda juu, you can now send your request because we are having only 90 minutes. Sitakaa sana because today is on Friday. Kisi Love anasema hey like mom, how are you? So we can start the show.
Hi, ma'am.
Mambo Adama,
Poa.
uko aje?
Niko poa.
كراس.
Umesema kufungua kamera ni no.
Ndafunguka.
Mama Alama anasema hi mom, nitafutie kazi ya nyumba. Unataka kutafutia kazi ya nyumba wapi? Unataka kutafutia kazi ya nyumba wapi? Nairobi ama wapi? Ama Kenya ama wapi? Oman kuko aje Damaris?
Oman kuko poa. Joto tu.
Umelala?
Ah, sijala.
Mm.
Sasa si time ya kulala.
اه. هني عارفة أنا هسباني بيني. هني هو بيعرف من يده مسبوق.
Ni- Huyo ni nani anaongea hapo? Eh?
Kiarabu. Sio mimi,
Hi, Lucky Mom.
Huyo ni
ni poa.
Sasa
poa sana. Mambo Fei.
poa.
Karibu kwa show. Hapa tunapiga tu story na mshene.
آه.
Eh?
آه.
Huyo ni wa
Nitumie camel Lucky Mum.
ha?
Nitumie camel.
من عيط يا أمها.
يعيطوا لي ترى.
من فيتا.
Ni wapi hapo hivyo? Fei ni wako?
يا من فيتا.
Wanaongea kwako? Ha?
من فيتا كمان.
الولاد.
الأولاد.
Dama au ni watu wako wanaongea?
Niko peke yangu, hakuna mtu.
Ni wapi?
Yaani watu wangu wanaongea, nimeshinda kuambia wanyamaze.
Ni Fei ni
دق الوردة جيت أخذنا.
unaenda aje hapo? Uko wapi?
ولا تأخذي أمي. دق له.
Niko huku kwenye sitaki kuongea wasikie kwenye kuna vita.
دق.
Oh, unaendelea aje?
Na niko poa.
Eh, uko safe?
Eh, niko sawa.
Eh. Kwani wamekuja shule? Ni shule imekuja hapo hivi ama?
ما عرفت يا
Hapana, mi naangalia mama.
ما هي شفتي بدها تعرفي
Nasema aje, amezeeka saa tuko na yeye
Eh.
na watoto wake.
Oh. Sasa ni yeye anapiga story, anajiongelesha ama wanaongea wakiwa wengi?
وأندرا تقول لي يا فتي ما تروح العين. ما تروح العين.
Wako wengi, wako watatu hivi.
بس آه.
Mm.
أندرا رايدك تقبريني يا أندرا.
Kwa hivyo kumetulia tulia.
Ya?
Kumetulia tulia.
رايدك تقبريني يا
Huku kuko sawa, kwenye wanafight ni south, na mi niko north.
Mm. Oh, tunawaombea tu mema by the way. Tunawaombea mema kabisa. Mtaendelea kupiganiwa, lakini mkisikia serikali juu walikuwa wamesema ni date 12 wanamaliza wanafunga hiyo link, maybe watapeana way forward maybe after 12.
Thanks. Eh,
Si leo ni 11. Maybe kutoka maybe Monday.
wacha tufanye kazi yake, Mungu atusaidie tu wasifike huku.
Lakini sasa hii inasema hii serikali yetu vile walisema maybe after date 12 watasema ni nini inaendelea, the way forward, kama watachukua watu wao. Hiyo ndio tunaomba tu i happen.
Oh, oh.
Yeah. So uko salama. Nimeshukuru sana at least umekuja juu na mtu anasema kama uko Lebanon uko safe, fanya kazi. Ni hivyo tu by the way.
Eh,
Ikiwa uko safe unachapa tu kazi.
sawa.
Miss Faith, Miss Faith, mambo?
Hai, habari zenu?
Poa sana Lucky Mum, uko
Poa.
Poa,
aje?
Eh, tuko poa.
niko poa.
Ngoja kwanza Anisa. Hebu Faith tuambie kitu uko aje?
Niko poa kutoka North Lebanon.
Eh. Hata huyu ni Faith mwingine pia, huyu Faith ametoka kwa Lebanon hapa. Naona wewe una smile tu mambo iko sawa.
Watu wa Lebanon,
Hali iko aje?
hali iko tu poa,
Kumetulia?
kuna tulia tulia.
Mm.
Mm.
Na mtu anasema Winnie anataka kushare something. You send request Winnie. Sisi tuko poa, tumekujia mshene hapa kidogo kidogo tukisukuma nini wiki ishe.
في العشرة.
So kama uko salama Fei, tuko poa. Hata sisi tuko poa tu, ni kumalizia wiki, tunamalizia tu wiki
God is great.
kabisa. Anisa, Anisa,
Hey, habari zenu. Habari zenu.
Salama, mambo poa.
Niko poa. Mimi nimekuja na nataka usaidizi wenu na pia nataka advice.
Ah.
Mimi nimekuja niko Saudi na hii ni mara yangu ya pili lakini different house, sawa.
Bajete Nescafe,
Sasa jana usiku nikawa
Huwezi fungua kamera.
bajete Nescafe,
nimelala, huyu mama
Anisa, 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 huwezi fungua kamera.
Mhm.
Fungua kamera.
Nescafe.
Wapi?
Na, uko sawa.
Sasa jana usiku, wajua mimi huwa nalala kwa hii room lakini haina ufunguo.
Eh, eh.
Sasa jana usiku nikalala kitu saa 4. Sasa kulala kitu saa 4 na vile unajua huku Saudi obvious ukilala hakuna wanalala ile usingizi deep kabisa.
Mm.
Sasa mimi nikiwa nimelala saa 4, saa 5, saa 6 nikasikia mlango inafunguliwa, nikashtuka kuangalia hivi naona mzee ambapo haijatokea. Mzee amesimama hapa kwa mlango.
Mm.
Sasa mimi kwa hiyo harakati kwa usingizi alikuwa anaongea lakini mimi sikuwa naelewa. Nikawa namuuliza unasema nini? Unasema nini? Sasa baadaye mimi nikawa naitikia ya ya. Sasa kumbe yeye alikuwa anamaanisha naweza nikaja nikakukiss kwa kitanda pale. Sasa mimi kusema ya ya, naona anasonga.
Mbona mimi nacheka?
Nikashuka kwa kitanda nikamwambia la. Nikasema la baba, la baba. Akarudi akafunga mlango. Jana sijalala na niko karibu kumaliza miezi 3. Nimeongea na ofisi ambia juu wameangalia imebaki like 2 weeks.
Mm.
Sasa nikisha nivumilie hiyo 2 weeks ikiisha nitarudi kwa ofisi, lakini swali langu nitalalaje huu mlango bila ufunguo?
Mm. Mama ako kwa hiyo nyumba? Kuna mama kwa hiyo nyumba?
Yeah, yuko,
Kuna watoto?
lakini ni mzee, ni wale wazee, kila mmoja analala kivyake. Baba analala juu, mama analala chini. Sasa jana mama alikuwa ametoka,
Kwani sio mtu mwenye ako, sio mtu mwenye hao watu wa mchele unaweza sukuma hivi anguke the other side, ama ni mtu ako strong?
Ni mtu ako strong,
Ako strong.
ni mtu ako strong.
Lakini mtu hawezi kukwambia kitu kama hiyo uvumilie wiki 2 mama. Huwezi vumilia.
Lakini hata hawezi kuwa strong. Mtu wa spaghetti atakuwaje strong ashinde Mkenya surely?
Sasa aje, kwani wewe huna nguvu mami?
No body yake.
Hmm?
No, simaanishi strong kivipi, yani ni mtu mzito, yani sijui nitasema vipi, but sio weak, si mtu ako weak.
Tuseme anaweza kulemea, anaweza kulemea.
No.
Ni mtu anaweza kukulemea nguvu.
Mm, ni mzee mkubwa, yeah.
Hmm?
Anakushinda nguvu.
Yes, ndio namuuliza unajua sasa unajua saa zile unaona kama Anisa unaona kama kuna fisi anatoka pale.
For example,
Ile homoni inakuanga produced ya kukupea nguvu yenye hujui inatoka wapi. Sasa ndio hiyo na imagine like unaona kama uliweza kusema utaki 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 akasonga nyuma.
We,
Pia na ku advise pia usome comments. Unasikia mwingine anasema shikanisha huyo kwa ukuta.
we nakwambia mi nimeshtuka.
Sukumoko.
My dear, okay, sikiza. Wajua kuna tofauti kitu ikija kama umejipanga na ile kitu ikija ghafla. Mimi jana nilikuwa kama ambaye nime lose mind. I was like, am I dreaming? Nilikuwa kama ambaye naota. But fine, nakwambia alinipata kichwa wazi.
Mm.
Sasa nikasema angenipata nikiwa tuputupu je?
Mm.
Mm?
Unajua mimi kitu yenye naweza kukwambia
Ambapo hiyo kitu haijai tokea.
Anisa, Hiyo ni mtu maybe amezoea hivyo, maybe akilala kando na bibi yake analala kando, hiyo ni tabia amezoea kufanya kwa wafanyikazi wake, so maybe anakupima. Lakini hapo sio mahali unafaa kukaa hizo wiki 2 vile wanasema. Hiyo ni uongo. Because agent wako umeongea na yeye, umeongea na agent wa Kenya,
Nimeongea nao ya nimeongea naye,
alafu
ameniambia eti nikilala jioni nichukue kitu niweke kwa mlango, so akiwa anaingia eti nisikie. Sasa nikawa najiuliza, sasa nikishasikia kama ameingia, what am I going to do? Naenda kufanya nini? Unaona? Alafu sasa si wajua ofisi huku leo haifanyi kazi mpaka ni on Sunday.
Mimi nimefanya kesi kama hizo, nimefanya kesi kama hizo karibu, nimefanya kesi karibu nne hizo tu. Hiyo yako pia ni sosa kwangu, nitaifanya tu. Juu sasa unajua akikwambia tu uvumilie huyo, unajua ndio maana agents they don't care what people go through because sio yeye yako pale. Watu wa mute, watu wa mute. Agents sio yeye, agent yeye sio yako pale. So mtu anaweza kukwambia uvumilie mpaka kitu yenye iwezi vumiliwa, kwa sababu hiyo ni kitu riski sana, sio kitu utavumilia. Na ukisema huyo ni mtu wa nguvu, maana nilikuwa na kuna story nilikuwa nilisoma comment hapo, msichana mwingine alikuwa ameambiwa aolewe na bosi wake Iraq.
Yeah.
Unaona? Kuna story kama hiyo pia iko karibu tu kufanana na hiyo. Juu nilienda kwa inbox yake huyo msichana akaniambia huyo dem alikubali kuolewa na huyo boss, lakini alimtumia simu tu mpaka siku yenye alirudi home alikuwa ameoza huko nyuma, alirudi kama ni mgonjwa. So huwezi kupatia mtu chance akuja anza kukupima because wewe umeenda kufanya kazi. Unaona? So agent hakuna vile anaweza kuja aanze kukuambia oh, vumilia, sijui fanya hivi, fanya vile.
Yeah.
Mimi nitasimama na wewe. Kuna msichana wetu alikuwa hapa the other day, alikuwa na kama mlikuwa ile show, ati huyo mwanaume anamfuata hadi kwa choo na bibi yake anamfungia. Huyo msichana anakatiwa ticket na anarudi nyumbani, kwa sababu hatutakuwa tunakaa tukiona watu wetu wakiteseka na vitu zingine zenye hazieleweki. Unaona? So mimi nitasimama na wewe Anisa. So sijui kama uko na namba yangu, juu hiyo kitu tutaifanya behind the camera, mimi na wewe.
Sawa.
Uko na namba yangu?
Iko kwa nini, kwa profile yako ama naweza pata vipi?
Eh. Ukienda kwa profile yangu unifollow tu, niandikie message kwa inbox. Unaona? Ama Dama, andika namba yangu hapo chini.
Sawa, sawa, I will, sawa.
Uko na mahali penye utaandika hiyo namba yangu? Last
Hata nimepaki vitu zangu, ngoja. Je, ngoja, sijui kalamu iko wapi. Wacha nione kama naweza pata hiyo kalamu hapa hivi.
wewe tafuta tafuta kalamu alafu tuambie.
Mi nimepaki vitu zangu, niko ready.
Hi Mom Debra, ni tena anasema hi, how are you? Sema mam niandike. Wacha apate kalamu alafu ndio niseme Dama uandike. Unajua hao watu wanapenda kuchezea watu sana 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 na sio vizuri. Na ni lazima tusimame imara. Tukiona mtu wetu anapitia shida, we are not supposed to keep quiet. Because hizo ni vitu very sensitive.
Ah, sawa, niambie ni 07
0727, unaandika?
27.
Nikwambie, wacha nikwambie basi na Kiswahili. Dama anaiandika chini, yeye ndiye anaandikanga faster. 07
Habari zenu?
Mzuri kiasi mama Lady Tosha, 072784 6 930. Umeandika?
30.
Eh,
30.
07
Ah, sawa.
27846930. Hapo utanipata. So ukiona utanitafuta tuongee tuone vile kutaenda.
Ah, okay.
Haya, usiogope, tuko pamoja. Ukishafika hapo umefika.
Okay, ni sawa, I appreciate a lot. Shukran.
Okay, karibu.
Okay, sawa mama.
Haya, Eva, Eva, Uko kwa big screen. Mambo, uko wapi? Hebu ongeza volume yako ya simu. Umemute.
Hasikiki.
Amemute, Eva amemute. Ametoka. Lady Tosha,
Naam,
mambo mama.
Salama sana.
Karibu kwa show.
Asante. Naweza ongea kidogo kwa ile story nimepata ikiendelea?
Eh, ongea. Fungua kamera ama leo pia uko na mdosi.
Ah, ah. Sina mdosi hapa. Unajua sometimes inanishindanga kufungua sana, sijawahi jua vizuri.
Mfungulie kamera.
Nafunguanga sometimes nashindwa. Sijui nimefungua ama bado.
Unaguza hapo mahali unaona kama ni video pa kushikia video.
Haijafunguka bado.
Bado we ng'ang'ana itafunguka.
Okay. Sasa
Eh,
nilikuwa nataka kuongelesha for example wasichana wale wamekuja na wanapitia hayo mambo.
Eh.
Imefunguka.
Haya, sasa ni mute watu.
Imefunguka. Ah, imefunguka sasa.
Eh, eh,
Nilikuwa niongelee hapo kidogo. Unajua, wakati unaona tu Mwarabu ameanza dalili yake vibaya, usimwachie time.
eh,
Ngoja niongee story.
eh.
Unajua mimi wakati nilikujia huku nilikuwa mgeni, na kwangu ilitendekako hivyo kwa ndugu ya mzee.
Mm,
Unajua, nilimwambia tu neno moja, nikamwambia alikuwa amenisumbua zaidi, na mimi mgeni sijui kitu ikanikujia tu sijui.
mm, mm, mm,
Unajua mimi ajenti wetu alikuwa mzuri sana, alikuwa anatuchanua mambo mengine yenye inatendeka huko.
mm,
So venye nikakumbuka wenye agent aliniambia. Sasa nikaambia huyu mzee, okay, mimi nimekubali kila kitu, nitakupea chenye unataka, lakini before nikupatie mimi kabla nikuje huku mzee wangu already amenifunga.
mm,
Kuna vile huwa tunafungwa tukitoka nyumbani. So in case nikupatie ujue tu tunaenda kukwamana hatutoki. So kabla ya hii mi nimekubali nitakupea. Kabla ya hii nataka unipatie pesa nitengenezee mzee wangu passport na ticket before akiingia ndege na sisi tunaendelea because tutakufa. So akaniambia kwa nini mimi nikaenda YouTube nikamwonyesha, unaona zile ma video zinakuanga watu wamekwamana whatever, nikamshow. Kutoka hiyo siku alizipu na hata sijui kama waliambiana, hata mimi sijawahi ambiwa na mtu kitu kama hicho. Na tena hata akiniona anainamishanga tu macho chini, sijawahi.
Mm,
Mimi nilimwambia ni sawa, mimi nakubali, lakini cha kwanza tu unipee tiketi ya mzee wangu na nimtengenezee passport juu hana, and then akiwa kwa ndege sisi tutaendelea, ili akikuja ndio atatufungua.
mm.
Bila hiyo tutamngojea kitambo tengeneze passport ndio apande, tutakuwa tumekufa.
Kabisa. Acha nisome hiyo comment juu nimeona huyo ako juu.
Sasa kutoka hiyo siku
Kuna mtu ako hapa juu anasema like mama, bosi wangu Wednesday jioni aliniuliza kama niko willing kurudi Kenya, nimwambia nikatie ticket home. Uzuri nimekuona hapo juu, tutakupea nafasi utuambie sababu gani nakukatia ticket. So Meditosha, yani la hiyo ni siri unapatia watu skill ya kujitetea.
Yeah, in case mtu anakusumbua. Yeah, in case mtu anakusumbua mdirect tu, hizo video ziko tu ku YouTube.
Eh,
Una select tu na unamwambia unaona hawa walikuja kama hivyo, sasa wanangoja mpaka wakuje ndio waachane. So mimi sitaki hiyo aibu, afadhali iwe ni dakika 2 na amefika.
sasa kama huyu kama huyu wa usiku sasa utamtolea simu wapi? Sasa hiyo unaona huyu mwenye anakuja kuomba kisi usiku kwa giza.
Utatoa nguvu wapi ya kumuonyesha?
Ah, huyo wa usiku haki naweza mpiga teke mpaka ajipate huko kwa mlango, kwa sababu atasema alikuwa anakuja nini kwa rumu yangu.
Ndio hata nilikuwa nauliza ule mwanadada ako na nguvu yenye anaweza sukuma mtu hivi, yani kusukuma kusukuma tu, unasukuma tu mtu.
Eh, huyo huyo unampushi tu, unampushi tu huko nje, kwa sababu hao watu hata unaweza uona mnaona, lakini hawananga nguvu. Mm. Hawana. Mm. Usicheke na huyu, usicheke na hao watu, mwambie we mtolee tena ile macho kwanza. Ukimwangalia na macho mbaya huwa wanaogopanga. Mm. Si rahisi.
Wewe tunakapitia sana kweli.
Mm.
Juu pia nimeona,
So mjifunze. Mm.
unajua ni kitu yenye watu wanatufundisha hapo. Unaona kama hiyo situation ya mwanadada, baba anakaa kando na mama anakaa kando, kumaanisha hiyo ni tabia ya huyo mzee.
Eh.
Hajagani aache bibi yake huko kando akuje kuamsha mfanyikazi.
Mm. Ah, hiyo ni tabia mbaya, yaani amezoea. Kuna ule alikuwa anamfanyia hivyo. Unajua kuna wengine wanakubalingi tu.
Sasa huyu anasema huyu Anisa anasema ndio bosi wake ako na macho kubwa.
Kuna wale
Hata yako unaitoa nje, na yako pia unamulika. Sio ati anasema pia yako utoa nje.
we unaangalia huyo mtu, unaangalia huyo mtu mpaka anashindwa, mpaka hata anashindwa kukuangalia. Yaani unajua mi naambianga wasichana, unaona hata mwanaume wa nyumba, hata tu ukifanyia kazi, hata uwe Mkenya, hata uwe uko Kenya, mwanaume ule unamfanyia kazi, ukiona mtu ndiye aanze yani ni kama anataka kukusongea ama kukutongoza, hawezi tu, huwezi tu ingia saa hii na anaanza na wewe hivyo kesho.
Eh, uhusiano.
Lazima either we ukipita penye yako maybe unamwangalia, unaona. Unajua wengine tunakujanga huko alafu mtu hata unaingiwa na hiyo damu inakimbia kwa mwili sometimes, yani kuna watu wako na hiyo tabia. Sasa saa hiyo ameona huyu mwanaume
Watu hawafanani.
venye unamwangalia yeye mwenyewe pia ana sense hapa nikirusha mstari wangu itaingia, ama venye ukifika penye yako venye action yako inamuita, unaona. Lakini wewe ukiwa busy na mambo yako, hata utaki, hata hujui kama ako pale, unapita ni kama hujamuona. Eh? Ni vigumu sana venye atakuja tu akuanzishe ati nipe how.
Watu wa tap screen, by the way, last time show yetu ilisimama juu ya watu hawakuwa na tap screen, ndio ile hangi nika end. Watu wa tap screen, we share the video, show yetu isimame vizuri.
Mm.
So kuna unaona vile huyu mwanadada alikuwa anasema vile alikuja hapo kwa room yake alikuwa anamuongelesha na hakuwa anaelewa, na yeye anasema ndio ndio, so hakuwa anajua ni nini inaendelea.
Kabisa. Mm.
Kumbe anamwambia ati nikuje nikukiss.
Mm.
Niambie kama saa zingine maybe wako na bibi yake, maybe wanamchukua video. Unajua hao watu ni wanakuanga na ujinga fulani, sio ati ni yani wanapimanga wafanyikazi na maybe ni kitu yenye wanajua na bibi yake maybe inafanyika. Unajua hao wanawake pia hawananga time na mabwana zao saa zingine, sio wanaweza kuja wao wenyewe, bibi ako kando, lakini ametuma mzee wakupime tu.
Eh, mm.
Yani hiyo ni biashara wanafanyia wafanyikazi wao, hiyo ni tabia yenye wamezoea kufanyia wafanyikazi.
Eh, kuna wengine wako hivyo.
Yeah, unaweza fikiria ati maybe ni mbaba tu anakuja, lakini wanakuwako mpaka na nini
Mm. Kuna wengine wanakupima wajue mtu akikuja hapo itakuwaje.
ya hapo nilishuku jana pia.
So wasichana wakuwe waangalifu sana, wakuwe waangalifu, usiwahi kuwa mrahisi kukubali kupinga. Mm.
Kola, uliza swali lako hapo. Okay, wacha nikufungulie uulize. Lazima watu wakuwe careful au watu wanaweza kuwa wanajuana. Yaani baba na mama wanajua kitu wanafanya na hizo ni biashara wanafanyanga wafanyikazi wao.
Eh, mm.
Okay. Mambo? Wacha unmute. Okay. Uko sawa?
Saseni.
Poa.
Nilikuwa nasema kuna sistangu alikuja huku hajamaliza mwezi, anamaliza mwezi date 18, lakini time alikuja ndege iliwashukishia Dammam. So alikaa Dammam almost 2 weeks bila boss wake kukuja. So time alikuwa anaambiwa tu ati boss wako ako hosi, hakuna mtu mwenye unaenda kukaa naye kwa nyumba, subiri mpaka siku atakuja.
So akamkujia, venye alimkujia tena alipanda ndege ingine back kwenda Jeddah.
Mm.
So venye alirudi huyo mama venye alimchukua wamekuwa wakisumbuana na sistangu, alipata nyumba sijui sasa hiyo sijui nyumba ni mbili hata sielewi cause aliniambia ati nyumba anafanya iko na room 12.
Mm.
Alafu kuna mtoto mwenye anaenda shule mwenye aongei, yani ajui kuomba hata akiwa yani ni abnormal, lakini anaenda shule.
Mm. Ni special. Yeah.
Sasa na si ati huyo ni mama mwenye hajaoleka lakini ako na watoto, si ni kama alioleka akatoka kwake. Sasa ako na msichana, msichana ako na watoto na watoto sijamuuliza ni wangapi, lakini sasa huyu sistangu ndo analinda hao watoto na anafanya hiyo kazi ya cleaning na anatumika Clorox na anamwambia anaosha mpaka vyombo.
Mm. Mm.
So ilifika alinitexting akaniambia kuna siku sijui mashini za kuoshea nguo ziko nne, alafu kuna siku hao watoto walikusanisha sijui ni mawaya, sasa sijui iliharibika. Huyo mama akamgombanisha, akamwambia huyu msistangu akamwambia si yeye aliharibu, lakini hao watoto wakasema ni yeye. So akamwambia nitakukata mshahara 3 months 500 500. Nikamwambia usikubali kama si wewe uliharibu. Mimi niko Riyadh. I think the lucky mom nimeongea na wewe.
Mm.
So nikamwambia kama si wewe usikubali. Akaniambia sawa. So ajui huyo mama ilifika akamwambia os
تعال اجلس هنا. آه خلاص خلاص اجلس اجلس بس الساعة كام؟ الساعة 6، الساعة 6 كم؟ يجلس الساعة 6، الساعة 6، يلا اجلس. أص بس أص بس. Sasa huyo mama akamwambia hiyo siku huyo mama akamkatia wifi, so hakuwa online siku 3. Wakati aliingia online, sasa mimi nikamwelekeza nikamwambia juu hata huyu wangu wakati nilikuwa mgonjwa hakunipeleka hosi. So wakati nilipiga ofisi simu wakampigia, ilibidi amenisimia, so nikaiba, ajui kama niko na wifi. So wakati alikuja kuniona nikiongea na madhe akaniuliza nimekaa wapi, nikamwambia natumika data. Sasa sahii anajuanga natumika data, ajuangi niko na wifi. So nilielekeza sister yangu akaiba wifi ndo anatumika, lakini huyo mama anamulinda. So alinitext juzi akaniambia huyo mama anakuwa kazi extra kulala hata yani ni shida, akimwambia aende kulala anamkataza, anampea tu kazi, anaamka saa 11, anaprepare watoto, anafanya kazi. So huyu mama aliamka akamwambia ati anataka kumregesha kwa ofisi, lakini wakati alimwambia hivyo alitoka na mtoto wake na hapo na huyo mtoto mmoja wakaenda. Sasa wakati walirudi, nilimuuliza walikwambia ati akaniambia hapana. So wako hapo, nilipigia agent wake, agent wake akanitusi, mimi nikakata simu. Nikapigia mamangu nikamwambia huyu sister yangu ako kwa nyumba yenye ni mbaya, pigia agent usikie venye anakuambia. Agent alimwambia ati vumilia, ati masiku ya kwanza wanakuanga hivyo. So ako tu hapo, akamaliza hata one month.
Sasa hajamaliza one month na hiyo story yake imekuwa refu hivyo page mzima.
Imagine, na mimi nilimwambia huyo agent anamwambia ati watachange tu wacha aje sasa.
Sasa ni kitu gani wanamfanyia?
Alikuwa
Kwa sababu unasikia kitu nimesikia hapo ni wifi tayari amekatiwa, si ndio?
eh, lakini eh, lakini nilimwonyesha
Then ameambiwa ameharibu machine
eh
na kupewa kazi mingi.
na nyumba ako na 12 na hizi nyumba aliniambia ati anaona huyu mama akiingia na akitoka, lakini ni kama tu ziko mbili kwa aliniambia ni room 12 na akimop na anamrudi anamwambia rudia ati zang'ara.
Wala kwani wewe umekaa Saudi muda gani?
Mimi sahii niko one year one month. Le la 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 mafi kurban. اجلس اجلس. Mimi nimekaa one year one month.
Sasa sister yako hajamaliza mwezi lakini na bado ni mgeni, yeye ameona hizo nyumba 12. Unajua kuna watu nataka kutumia hiyo example ya sister yako, at least pia watu wako hapa wasikie kuwa Nyumba zinaweza kuwa mpaka hata ghorofa tatu na tena zikuwe rooms mingi. Kama we ni mgeni bado hiyo itakushtua, lazima itakushtua like hiyo kazi.
Come, come.
Okay, hiyo kazi ina lazima ikushtue ukiwa mmoja. So huyu sister ya huyu ni mgeni, hao watoto wako wametoka,
Mm.
Mpole, imagine nilimwambia kama ako mpole, nilimwambia hapo huwezi kaa mpole, akaniambia sasa nitafanya aje huyu mama amefanyiwa operation na unaona amefanyiwa operation yenda na mpaka mafuta hapo kwa tumbo na mpaka miguu, alafu na watoto wa msichana wake yenda analea, mshahara ni moja, nyumba ni 12 rooms.
sister yake ni mgeni.
Mimi nilimwambia kazi ni mingi na agent wake sasa si mtu mwenye ako strict.
Mi nitakuwekea makosa kwa sababu umesha discourage, kwa sababu unamkaribisha Gulf ukimwambia Gulf kazi ni mingi, unajua lazima
Yaani nyumba ni 12 ama.
Mimi acha nikuambie, mimi nilimwambia hadi nikaongea na kazini yangu mwenye ako Qatar, nikamwambia sister yangu anataka kukuja huku, lakini huku hiyo time nilikuwa mgonjwa, mama hakunipeleka hosi, lakini mwanaume ndiye alikuja kuona niko mgonjwa, akakuja kuniongelesha kwa ni ngumu kuongea na mwanaume. So mwanaume alikuja akaniongelesha, nikamwambia venye nasikia juu mama asikii English. So nikakuja kupeleka hosi, hata nikaambiwa nirudishwe nipimwe damu, sikurudishwa. Mama sijui alifanya aje kunirudisha, nikabaiwa dawa zenye sikuwa zinanisaidia. Mi ni kuvumilia tu, sasa niko almost kumaliza, nikirudi nitibiwe hivyo tu. So nikamwambia kazini yangu akaniambia tafuta 40,000 juu agent kama amekatalia juu apatianangi passport, nimtafutie pesa aende arenew passport aseme imepotea, alafu nimprocessie aende Qatar. Sistangu akaniambia ati huyo agent ameniambia ile tu, yani ile haraka haraka tu venye unaweza ambiwa ati unafaa kutoka hapa umebakisha sijui hivi na maagent venye wanakuanga. Akaniambia oh, Sharon, mimi nimepata contract sijui nataka nikuje hivyo. Sasa venye alikuja na mimi nilimwambia sasa vumilia, sasa nitafanya.
Kwa sababu number one, sister yako anafaa kuchange attitude. Number one, hiyo ndio kitu ya kwanza, a change attitude, achukulie kazi mikononi like team strong. What is happening here now? A change attitude, asione room 12, aone kazi. By the way, hivyo ndio ataanza atengeneze kwanza a program mind yake apende like hii ni kazi, sio room 12. Unajua tayari amesha hesabu room. Maybe nyumbani alikuwa anafanya room mbili, room tatu. So amefika pale anaona hiyo ni mlima, kazi ni mingi, hana time ya kupumzika. Anaweza kosa time ya kupumzika juu ni mgeni na maybe anafanya slow because hii sio kazi alikuwa amezoea. Si ni first time. Ni first time anaenda. Na bado hata kama angeenda Katari bado Mwarabu ni mmoja.
Mwambie hata mimi niko hapa nafanya kwa room 14, kwa room 21.
Mi zangu zilikuwa 16.
Wah, hey.
Ni kuchange, a change attitude number one.
Mi niko sawa, mi niko na rooms ndogo tu, mi niko na ya room tatu.
Alafu hiyo yenye anasema hiyo kitu anasema ati atakatwa 500 500, yeye alipwe mshahara wake akatwe 500. Hapo utanitafuta, si kuna namba yangu, utanitafuta uniambie sister yangu mbona nalipwa 500. Lakini yeye asisikize zile vitu. By the way, saa zingine sisi ndio tunapatia hao watu chance, tunawapea audience. Mtu anasema nitakukata 200, mimi box yangu imejaa juu ya complain. Mtu anasema amesema atanikata 200 na kuuliza amekukata, ati alisema atanikata.
Alafu sasa nakuwa
Kusema ni tofauti na kufanya.
We, mimi wangu aliniambia hivi, alinikalia nikwambia, siku nilikuwa mgonjwa, alinikalia mkali mpaka nanifika hivi ndani, na mimi sikumuogopa.
Mm.
Akaniuliza ati unataka kunigonga, nikamwambia umefanya nini? Alikuwa ananiambia aje, ati nitakukata pesa za wifi, ati kuanzia leo jinunulie manguo, jinunulie. Nikamwambia everything imeandikwa kwa contract, unafaa kuninunulia kila kitu. Akaniambia ati sisikii chenye unasema. Nikamwambia nikamwambia kwa Arabic kuna hiyo contract imeandikwa Kiarabu na English, so nitakuletea usome. Akaniambia ati oh, hizi buds nimekununulia nipe pesa. Nikamwambia chukua, hata sijafunua, chukua, lakini unafaa kununulia kila kitu. Alinyamaza, nikamwambia juu mwanaume anasikia English, nikamwambia acha mwanaume akuje nimuongeleshe tukae tu.
Hao watoto wako wanatusumbua, hao watoto wako wanatupigia kelele ma.
Nikamwambia acha mwanaume akuje nimwambie kama imeshindikana sahii nimekaa almost 9 months, nitarudi tu Kenya, sitafanya kazi. Alinyamaza. So unaona sasa alijua.
Okay, kidogo nisome hii comment. Kidogo nisome hii comment. Kuna mtu anasema like mama wake tunaishi na mtoto wa huyu mama, lakini kijana wake ni mzee, Anakuwa akinisogelea. Mtu akikusogelea sukuma yeye kwa kona. Hivyo ndio tumesema acha kupembelezana na yeye. Mtolee macho na sukuma yeye kwa kona. Mboke anasema rice yako bishori ni bishori na ni how much, ni how much 10 kg. Rice yangu ni ya TZ, hiyo inaitwa bishori moshi. Ni same tu Kenya ni bishori lakini TZ inaitwa bishori moshi.
Rahimu yalla.
Sio kilo 10 ni 2K.
Yalla.
Yeah.
Yalla, injira Rahimu hina.
Hiyo mtu mwenye anakusogelea mugeuze sura. Watu wa kumsogelea geuza sura, sukuma hao watu kwa nguvu. Kaa kama mtu ako ready kwa vita. Kaa soja mwenye ako ready kwa vita. Acha kupembelezana na watu, mtu mwenye anakusogelea. Ina depend vile unamtreat. So Scholar, tell your sister a change attitude.
Ejlis, Angela, Angela.
Ambie sister yako a change attitude, akubali kazi number one.
Okay. Alafu na sasa hapo.
Akikata hiyo pesa 500 ndio akuje kutuambia
Okay, alafu na hapo sasa tuseme anashughulikia huyu mama mwenye amefanyiwa operation na sasa anafanyia bado watoto wa huyu msichana wake hapo je?
afanye kazi. Kwani hao watu wako wangapi? Sio ni kazi alienda kufanya. Si kuna mtu wako Kenya anatamani hiyo kazi hajapata. Sio ni kazi alienda kufanya. Sasa atatafutiwa mfanyikazi mwenye atashughulikia mgonjwa tena.
Unajua wasichana wetu muangaliange.
Hapo si
Mimi chenye nasemanga mtu uangalie unalipwa. Yes, mshahara yako unalipwa on time, hiyo ni sawa. Kazi achana, wacha kuangalia ukubwa wa kazi. Angalia pesa yako, mshahara umepata, hiyo tu.
yeah.
Na unakaa vizuri, unakula, kazi iko sawa.
Alafu huyo mgonjwa huyo mgonjwa unajua huyo mgonjwa ni tofauti na masaji.
Mm.
Mgonjwa ukimpaka kwa kidonda hakuna shida. Huyo ni mgonjwa na ni mdosi wake. So mi sioni kama kuna ubaya hapo, achape kazi. Attitude mlete kwangu nimpee seminar one on one.
Tena hiyo masaji wasichana
Nitamweka laini.
mkiwa mkikubali.
E, kama mimi
Unajua Mwarabu ukisema haujui hawezi kukulazimisha. Akikwambia masaji mwambie mimi sijui. Kitu chenye unaona utaki, unajua Mwarabu ukishamfanyia tu mara moja itakuwa ni kazi yako. Hata kubeba vitu mzito kama hauwezi, mwanaume wa hiyo nyumba atakuwa anabeba, lakini ukijiweka pale unabeba, haki ni wewe utabeba everything. Jifanya hata uwezangi, hata
Mimi nilibeba.
unaona unaona
ukibeba ni kama unaanguka chini.
unaona kama mimi time nilikujia huku sasa, wakati niliendeaka kwa mama ya huyu mama siku ya kwanza, huyu mama alikuwa ananishikanga matako nikuambia, lakini sasa hakuwa ananishika kama ni yani, nilikuwa wakati nilikuwa naosha vyombo ama niko busy kupika, unajua huwezi jua juu ni mama wa huyu sasa bosi wangu. So yeye alikuwa anapita tu, alafu yani anakushika tu, yani unaona venye mtu anaweza kushika tu na anainua tu hivi, yani na nguvu. He, nilikwambia
Alikuwa anafikiria umevaa nguo zake kutoka nyuma ndio umechomelea. Ulikuwa unampea challenge.
nilikwambia ilikuwa inanikalia shida. Sasa mimi kitambo, unajua hata huwezi pata ile time ya kumwambia kumuongelesha juu kitambo urudi nyuma hivi unapata ameshaenda. Alikuwa ananiambia ati niko na tupa, yani si mnaelewa tupa ni venye wanaume hapa.
Eh, eh,
Sasa nikwambie alinishika, nikwambie ilifikanga wakati mwingine nilikuwa nakaa nakwambia nasikia matako uchungu.
eh.
Nilikuwa nakaanga, yani hadi nilikuwa nakaanga hivi.
Kwani alikuwa anakuchuna? Kwani alikuwa anakuchuna?
Yaani hadi mpaka nikapigia mamangu nikamwambia ni kama ni pneumonia imeshika kwa matako, ni kama alikuwa ananishikanisha na kitu. Haikuacha kucheka.
Unajua sasa unajua ina hey,
Alafu na ai, alafu na aka katoto
Hiyo ni ya kujua.
hiyo lazima tu.
sasa na utu tutoto.
Eh,
Na utu tutoto tulikuwa tunapenda kunisika utu wangu sasa. Wakati waliona mshosho wao anafanyanga hivyo.
eh.
Sasa ilifika siku moja, ilikuwa jioni hivi, nilikuwa naosha vyombo hapa. Huyu mtoto mkubwa alikuwa na ako na 7 years, akakuja kwangu akaniambia, Sharon, nikaitika yes, akaniambia anataka anishike matiti anipee 50 bob. Nikamwambia
Mtoto mdogo anatoshana aje?
Kai,
7 7, acha nimuonyeshe.
Usitumuonyeshe, usitumuonyeshe Sharon, wachana na yeye. Kuna mtu anasema Sharon, Sharon, kuna mtu anasema ati alikuwa anapaka dawa kwa mikono alafu anakushika nayo.
wata life inaweza baniwa.
Nimeona mtu akisema
Ah, ndo sasa siku hizi hata zimekuwa ndogo kidogo. Nikwambia nilikuwa nakamatwa. Unaona venye mtu anaweza kushika tu kutoka juu hivi, alafu anabebanisha tu hivi na force.
mm.
Hata ungetuwekea
Si
Unajua hiyo ilikuwa
simu
ni ile tu ya
wivu, labda alikuwa anaona uko, labda alikuwa anaona
tuonyeshe kama ni ya kushikwa.
si unaelewa tu venye mtu yani anaweza kuja tu akukamatane hivi kutoka chini akibebana kwenda juu hivi akiendanga venye anaweza kushikanisha na nguo.
uko nayo kubwa kumuliko. Eh, ni wivu ilikuwa inamuuma, ni wivu ilikuwa inamuuma. Sasa anashindwa hii kweli ni matako ama ni nini?
Nikwambia ilifika hadi sikuwa nakaa, nilikuwa nakaa hadi nalia.
Eh, ni kama kuna unasikia watu wanasema kwani ni kubwa sana, hebu tuone.
Hadi saa hii sitakaa sana. Hadi saa hii siwezi kaa.
Mtu anasema kwani ni kubwa sana, hebu tuone.
Ah, si kubwa.
Tichele
Mm.
hizo ni mshene zetu hapa.
Haki hiyo nayo si kitu ya kucheka kwa si familia mimi nafanyia ni watu wa Kondo.
Mm. Sasa unaona huyo ako na wivu tu, ni pasi. Ni pasi tu anashangaa kwani hiyo ni nini?
Mm.
Unaona tangu nikuja hapa nimenunuliwa uniform, hata ikionyesha kadogo hivi naambiwa hiyo ni kidogo.
Sasa alikuwa anajaribu.
Nimenunuliwa uniform, mimi nasema tu
Eh, sasa ndio hiyo wivu.
wako hivyo nikinunua tu ananiambia hey, hii si mzuri, ni hivyo.
Ni kama mimi najua wangu akinunua uniform ndio inanitoa vizuri, akinunua kubwa ndio inanitoa smart. Sasa alichoka.
Eh.
Hiyo time nikwambie nilikuwa nanunuliwa nguo large large. Nikasema sasa kitambo nitoka hapa nitanunuliwa extra large.
Ah, huyu Tyler amesumbuka bado anasema tunataka kuconfirm, hajaamini. Tuta confirm tu siku ingine.
Confirm account yangu iko private, uta confirm aje sasa?
Lakini usijali, hiyo ndio watu wanapi. At least unajua ni vizuri watu wanafunguka roho, wanasaidia wengine. So mtu mwingine atakuja kushikwa sahi asikie tu watu ni mtu anakushika na dawa, so atakuwa mkali ajue mimi sitaki kuenda kuua.
Haki
Eh,
Unaona?
nikuambie nilikuwa na shida ya kukaa mpaka saa hii sitakaa sana. Hiyo time nilikuwa nasikianga nakaa nasikia tu ni kama ni pneumonia imenishika hata huwezi kaa vizuri. Nilikuwa napata nakaanga tu hivi napaka robe kila usiku nikienda kulala. Hey.
huyu kwani huyu alikutupa lakini
Kila anasema mimi ni 1GB na nanunuliwa XXL. Mimi nilikuwa nanunuliwa 5XL. Unaona Dama ameshakimbia kwa akaunti yako, ameona ati iko private. Kwani nini Dama inakusumbua hadi kwa akaunti ya mwingine ukaenda kuona iko private?
Ah, kumbe huyu
Si yako hapa hivi anaweza tu
anataka kuona ile steki iliinuliwa.
unapea watu wasiwasi hapa Sharon.
mama kumbe kuna Mfilipino mwenye alikuwa anafanyia mama yake. Huyu msichana alionanga akaunti yangu akakuja akaambia huyu mama. Huyu mama alikuwa ananifuatilia hadi kwa TikTok. So nikaenda nikaiweka private.
Mm.
Yeah.
Eh, sasa ambia Sharon, ambia sister yako anitafute, mimi nitamweka lesson, nitamweka seminar mpaka ashike adabu, lazima afanye kazi, hakuna mchezo.
So
Team strong ni kukua strong.
nitamtafuta nilimwambia sasa wewe
Awache mchezo.
Awache mchezo.
kununulia bora.
Hmm?
Juu mimi nafaa kulipwa date 11 lakini nilichukuliwa date 17.
Mimi nafanya room 21, room 21
Hata hiyo date 17 ikifika silipwangi on time, ni kuomba tu, lakini bora ananilipa.
Lakini mwambie mupe namba yangu akuja hapa. Eh, watu wamekufuatilia, si uwaonyeshe hiyo matako wanang'ang'ana nayo. Unasikia wako private, weka private kabisa wasikufuatilie. Watu wameanza au anakuadvise iweke.
nafanya room 21, room 21 na nilianza tukiwa huku tulikuwa tunaletwa na 16,000 na nimefanya.
Unaona? So sister yako yeye anataka kiboko sikudanganya.
Nakwambia huku si kurahisi by the way, huku si kurahisi. Moso hao watoto mimi na tuchuna siwapembelezi.
Hmm.
La la la. Mimi nawachunanga nao si ukweli.
Hao
Wakiniletea ujinga na wafinya.
hao wenye wanakuja hapa hata hawatupei amani.
Lakini kwa 2 years eh?
Nasikia hata wanatupigia kelele, wanakuja hapa kutupigia kelele, hawatupei amani.
Ah, mimi nawafinya. Kwa hivyo
Lakini wewe unakaa uko sawa. Sharon, inakaa wewe uko sawa, hata mtu akikuona anaona uko sawa, hauko vibaya.
haka kapili kako na Niko poa lakini siyuko mbaya vile naweza sema, lakini niko tu sawa. Time nilikuwa napitia magumu, sijai gombana na yeye, sijai pitia magumu, lakini hata nilikuwa mgonjwa ndo niliona tabia zake na hajaiona mimi mahali nakasirikanga. So hiyo time alikuja kuniamsha by the way. Acha nikuambie wale wenye wanasemanga ati Mwarabu kama unasikia vibaya kuambia kwa kitanda. Direct mom nikuambie nilijaribu. Anasimama kwa mlango anakuambia amka amka, hauwezi hata kalala.
Mm. Mm.
Sasa yani nilikuwa nasikia vibaya. So wakati nilirudi huku ni kama huyu mwanaume aliona nimechange, akakuja, ilikuwa saa 2 usiku. Nilikuwa natoa trash, akaniambia, "Are you feeling any fever?"
Yaani fever, nikamwambia no. Akaniambia unasikiaje? Nikamwelezea. Sasa kumwelezea ile wakati ya kumwelezea huyu mwanamke akatoka. Akamuuliza ni nini, mwanaume hakumjibu. So wakati huyu mwanaume nilimwelezea nikamaliza, akamuuliza kwani mbona hujaisema huyu ni mgonjwa? Mimi si nilimweleza nilianza kusikia hivi na hivi nikiwa
Mama hawezi sema uko mgonjwa. Wewe Wanjoka ndio utajua true colors ya matajiri wako.
sasa akamwambia sasa akaniambia mpeleke hosi kesho.
Wanjoka ndio utajua true colors.
Nikapelekwa hospitali nikaambiwa nirudi. Jioni yake amekuja kuniamsha ati tukaenda hosi hatukupata daktari, tukarudi. Akanyamaza mwanaume akakuja akamuuliza ulimpeleka hosi? Akamwambia yeye alipewa madawa, akamwambia hapana, mregeshe tena kesho. Sasa ni wakati nilipelekwa daktari akanipima akaniambia unataka kupimwa damu, enda ukuje kesho yake. Huyu mama hakunirudisha. Mwanaume akakuja akauliza umempeleka?
Guys, tap the screen, tap the screen and you share the video.
Akamuuliza ulimpeleka hosi? Akasema ee, alipewa dawa, sijui venye alimwambia. So si unasikia hapo niliambiwa nirudishe kesho yake. Sasa hiyo siku akakuja akaniamsha akaniambia enda chini auchukue vitu zenye siku huko na madawa umenunuliwa na mzee. Sasa nikashinda tena madawa gani na daktari alisema nirudi ndio nipewe madawa. Mwanaume akakuja nikamwambia, akanipea madawa akaniambia itakusaidia hivi na hivi. Nikamwambia daktari alisema hivi na hivi. Akaniambia basi enda uyaeke, alafu mkirudi kesho ukiambiwa venye utatumika ama ukipewa ingine ni sawa. Tumika tumika hii isipokusaidia utaniambia. Haikunisaidia, nikwambia nilikuwa nakohoa usiku yote hadi nakaa. Nikawacha. So nilikuwa natoa
Mwisho sasa ulikuja ukapewa dawa.
hiyo dawa nilinunuliwa na huyu mama. So hiyo dawa yenye alinunulia akaambia mwanaume ati nimeongea na daktari kwa simu na daktari alisema anirudishe. So bwana akaniambia wewe tumika hiyo dawa alafu isipokusaidia utasema. Haikunisaidia nikwambie nilikuwa nakohoa usiku yote. Sasa nilikuwa natoa na alikuwa anakuja kuniambia umetumika, umetumika. So nilikuwa natoa nikirusha kwa dustbin. Nilikuwa natoa narusha kwa dustbin. Nilikuwa niko na shida ya kifua sasa. So venye niliambiwa na my mom nitumike maji moto na ndimu na asali na maziwa every morning naiba, naamkia naiba kila siku. So hiyo dawa niliachana nayo. Sasa na venye ilifika time mtoto yeye ilianza kunisumbua, lakini akaniambia inshallah, inshallah utapona tu.
Sasa hivi uko sawa.
Sikuwahi sema kwa mwanaume ati sikupona. Ah, nikaachana tu nayo hivyo sasa.
Yeah, at least uko sawa, wewe sukuma ukaribu kumaliza. Mtoto wa dadi. Kuna huyo alikuwa anauliza swali ati anakatiwa ticket. Mama is not the same one. Mtoto wa dadi uko hapo? Amemute. Alikuwa anasema bosi wake amemkatia ticket ya. Mtoto wa dadi uko hapo?
Eh,
Oh, tuambie, unaweza fungua kamera?
saseni.
Poa, fungua kamera.
Angojea kidogo nitafungua.
Okay.
Nitafungua, nitafungua. Hmm?
Ulikuwa unasema nini kuhusu kuenda nyumbani?
Hello.
Yes.
Huyu madamu wangu tulikuwa tu tumekaa tu tunasumbuana na yeye.
Ah. Ah.
So nikafika mwezi wa nikiwa na 7 months huku, sasa niko na 9 months. Akaanza kunikatia wifi. Ananikatia kuanzia saa 6 hadi saa 12. So before niambia tu niko connected kwa wifi but kwa nini internet hakuna. Nikakaa kama wiki moja, nikauliza wasichana wengine wakaniambia huyu anakukatia. Nikata kuna msichana mwingine alikuwa hapa alikuwa anamfanya hivyo. Si mimi nikanyamaza.
Guys, tap the screen. Tap the screen show yetu ikuwe strong. Yeah.
So ikafika nikakaa kama 3 weeks nikaenda nikamuuliza. Venye nilimuuliza akaniambia eti kwa hii area yenye tuko nini kwa internet iko chini. So ndio maana alinikatia. Nikamwambia ni sawa. But nikamwambia hiyo masaa yenye umeniwekea hata hatuwezi tukaongea na wazazi wangu nyumbani ama na mtoto. Akaniongezea ikafika saa 3 ya usiku. Sasa tukanyamaziana tu hivi sasa nikiingia tu online saa 6 inafika hadi saa 3. So Wednesday akakuja, nilikuwa jikoni saa 3 na nusu hapo ya jioni. Nilikuwa napangusa nitoke.
So akakuja akaniambia eti sasa kitu yenye iko nataka tu urudi Kenya. Nikamuuliza kwa nini, hakuniambia.
Mm.
Nikamwambia it is okay. Akaniuliza, akaniambia ile siku utakuwa willing kuenda utaniambia.
Mm.
Sasa mimi nikanyamaza tu hiyo usiku. Kesho yake nikaamka nikamwambia I'm willing to go back to Kenya.
Mm.
Alafu sasa leo ndio ameniambia ananikatia ticket niende. Akaniuliza kama ni ya wiki moja ama wiki mbili.
Mm.
Nikamwambia ni ya wiki moja.
So sasa question yako ilikuwa aje?
Question yangu ilikuwa nauliza sasa venye natoka huku ananipea exit, fine exit ama
Yes, anakupea find exit kwa sababu unajua bila exit hakuna vile unaweza pita kwa airport. So yeye akikwambia juu ulikuwa unauliza kama like uende home, ulikuwa umeuliza niende home. So mimi nakwambia tu akiamua kukatia ticket hata usi insist kukaa. Unaweza enda uanza fresh.
mm,
Juu lazima yeye ndiye amekuambia atakupea exit. Na unajua most of the time ukiona mtu anakuambia unataka kuenda tayari ameshatafuta mfanyikazi, unajua hivyo.
eh,
Tayari ameshatafuta mfanyikazi, so anataka kukuambia utoke tu kwa roho safi.
mm,
Ama saa zingine akiona utaki, analeta ule, utaamka asubuhi upate mtu anaosha vyombo na hujui ni saa ngapi aliingia kwa hiyo nyumba.
mm.
So iki nini kama anakukatia atakupea exit. Yeye mwenyewe ikiwa ni yeye amefunguka roho, we kubali uende nyumbani uanze fresh. Hivyo tu ndio naweza kuadvise.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
So shida ni network ama mlikuwa mnasumbuana?
Sasa ni hiyo tu, hiyo juu ya wifi. Kwa sasa mimi venye aliniambia eti hiyo masaa niko sawa, si nikaachana nayo.
Mm.
Sasa ndio tena hiyo Wednesday akaniambia sasa nitakukatia
Ndio, hata mwingine wanasema hivi aliwahi fanyiwa hivyo tu. Kuna mwingine amesema amewahi fanyiwa hivyo, alipata mfanyikazi mwenzake tayari ameletwa.
eti nitakukatia. Alafu aliniambia sasa kuanzia hiyo masaa yenye ananipea ni mingi ya kuongea na wifi, kukaa sana na wifi.
Mm. Mm.
Sasa nastahili kuwa nayo 2 hours, 1 hour, 1 hour it is enough for me. Ndio nikaona hapa ni kama tu kuna kitu anataka kutoka kwangu, so it's better nimwambie mimi nirudi nyumbani.
Na huyo ndio na vile anakuuliza kama unaenda wiki moja ama mbili, anataka kujua ni wakati gani maid wake ataingia kwa nyumba.
Mtoto wa dadi uko country gani?
Ndio maana anataka kujua kutoka kwako.
Mm.
Mimi nilimwambia tu
Mtoto wa dadi uko country gani?
niko Saudi.
Uko Saudi.
Kubali tu mtu akishakwambia anataka kukutoa kwake, just go. You never know what God is planning for you.
Yeah.
We kubali tu. Enda home ukiwa safe. Huwezi jua chenye alikuwa anakupangia Mungu akasema acha tu akutoe mapema.
Hata mimi niliona.
Just we waambie ni sawa, bora uone umetoka.
Kuna huyu mwingine anasema nilitoka kwake leo, kesho yake akaleta maid mgeni na nilikuwa nimemaliza one year kwake. Wanakwanga hivyo au wanakwanga hivyo by the way. Yeah. So Stella, kuna kitu ulikuwa unasema kuhusu huyo, kuhusu msichana sijui anafanya.
Yes. Kutoka jana huyo msichana okay,
Stella, fungua kamera. Stella, fungua kamera.
nakata nini? Nakata viazi, siwezi fungua kamera, acha nifungue unione tena nifungue.
Okay.
Juu wanaweza pita
Uko jikoni kwani?
wanaweza pita wadhani ni wao namulika.
Wewe umepika tu. Tufungie kamera basi, unatuonyesha tu matako kwa hiyo kamera yako hivi nyuma. Si unaona vile unatuangalia, unatupea mgongo. Ni sawa.
Okay, so huyu rafiki yangu jana ndiye amemaliza 2 weeks in Oman.
Na.
Vile alikuja bosi wake alafu niko in a noisy place, kuna parrot inapiga kelele so wata mute.
Mm.
I hope sitawa disturb. Niongee haraka ndio uniambie.
Mm.
So vile alikuja akakalishwa chini akaombwa namba wakampea.
Mm. Mm.
After kupeana namba after 2 days boss wake akaanza kumtext mwanaume akamwambia ati mimi nakutaka, my wife, I have all the messages, kila kitu, ati me I'm very alikuwa ameandika aje, I'm a die hard in sex or I have a very big neck in sex, my wife anitoshelezi, Ati I now want you.
Mm. Mm.
Ule akamwambia stop writing for me these things ama nirudi ofisi. Ule akaanza kumtumia picha akamwambia, do you know where I chose you? Akamtumia wasichana wote wenye alikuwa ametumiwa, akamwambia unaona, nilikataa wengine nikasema lazima ikuwe ni wewe. Ule akamwambia mimi nilikuja kazi, sikukuja hizo vitu. Akaniambia, akamwambia kwani wewe ni nani? Wengine wenye wanakujanga hapa wote lazima niwatumike na lazima wanipee. Ule akamwambia mimi siwezi fanya hivyo. Akaanza kumtishia, anamwandikia messages, then block me. If you see that my messages don't make sense to you, block me. Sijui I'm going to die, I will kill myself, sijui nini nini. Ule akamwambia did I come here as a sex worker? Haya, akaanza sasa kupitisha, namwambia ati oh, so you don't want me to ask about my baby, sijui nini nini. Na hapo anamtumia some nudes, anaenda kwa this pornographic sites, anatafuta wale wasichana wako uchi, alafu anamwambia you see you African women you have these big butts, I like you. Ati my wife when I have sex with her, sijui anakuwa na aliandika aje, unajua hii kizungu yao vile wana interpret. Ule akamwambia mimi sitaki hizi story.
Opposite.
Ule akaanza kumwambia you know what, I will do something bad, sijui nini nini. Nikaambia yule msichana the best thing you can do, mwambie wakurudishe ofisi juu huyu ashaanza, hujamaliza hata mwezi eh? Na ushasikia amekuambia wasichana walikuwa wanakuja huko washafanya nini, washamzoesha, lazima wafanye nini, wampe. Haya, ule vile aliignore, after 2 days tena akamwandikia you will never see me in that house. I better stay away. If I come there, I'll do something bad. Let me stay far away. Sijui if you don't want me, I'm hurt. Alafu after huyu msichana akimkataa, anaenda kwa status anaandika, alafu anamwandikia no need to live, I don't have to live, it's better I die. And I'm like, nikaambia huyu msichana, don't you see this man atakufanyia kitu juu already since huyo msichana mkatae nao hajakuja kwa nyumba, anamwandikia tu vitu funny funny. Aya, ule vile alimkataza tena akakuja akamwambia ati oh, kama if you don't want me, I won't bother you anymore. I've seen you don't want me. Now tell your madam to continue giving you the small salary. You see me, I could have given you more money. I could have made. Ah, alimwandikia aje? Let me remind.
Pia unaweza rudi kwa ofisi na ulete shida.
Let me Ngoja nimalize haki ndio juu alafu anamwandikia aje? Let me recall that English. Ati I could have made your world better. I ati you know
Kwa hiyo atafukuza umaskini, atamfukuzia umaskini.
Ati you see the salary which my wife will give is very small. Ule akamwambia I came here to work. Aya, akamute. Anamwandikia messages na alikuwa anamtumia hadi I'm sorry to use this word but I'll have to use it. Alikuwa anamtumia ako kadudu kake, na akimtumia hivi ana nini, ana delete for everyone. Ame delete messages mingi for everyone. Sasa nikaambia ule akikutumia tu message hivi juu ofisi wanaweza kudoubt anything, just screenshot share.
Eh.
Niko na screenshot zote zote. Haya, haha, jana ni jana ama juzi alikuwa anaenda kuchukua ikama, anaanza kumuuliza ati why did you tell me you are married and you are not married, you are single, so now why don't you want me? Ule akamwambia when I was in Kenya I was not married, but when I came here my husband married me.
Anamumali na hiyo wiki 2 kwa Mwarabu.
Nikamwambia alafu akaanza kumwambia ati so you don't want me. So mi nikaambia huyu msichana, mama do this, hujamaliza hata mwezi eh? Just huyo kitu atakufanyia ataenda alete watu hata make sure unaona bibi akwangi nyumbani anaenda job, atakufanyia kitendo juu the fact alikwambia
Alipataje namba yake?
Ati alipataje namba yake?
Shali hakukuwa nikiongea.
Namba yake hawa boss wa Oman wako different. The first day vile unakuja wanakukalishanga chini, wanakuomba namba ya simu ya WhatsApp juu hawaelewi, si wote wanaelewa Kizungu.
Ona
Aliwapea namba yake wote wawili, hadi bibi ako na namba.
Kuna mtu anasema hapa ati niko maana hao wanaume wako hivyo.
mi mi niko
Kuna mtu
unaona kitu yenye
Alafu the man ni kijana mdogo. I have the pictures of the guy. The guy ni kijana mdogo. But me, I told her, hebu sikia what I told her. The fact is that the man already told her he's ready to die. So the moment anaendelea kukaa kwa hiyo nyumba, 2 years is a very long way. Na mark the point, wasichana walikuwa huko walikuwa ashamzoesha. He is used to it. Lazima apewe.
Na huyo msichana yeye huyo msichana anatoanga nguvu wapi ya kurespond messages?
Nikamwambia get out of that house.
Kitu yenye ona
Nilimkataza, nilimwambia wewe ngoja nijibu huyu ako hapa chini. We Rui baby koma, ati si akufe tu. Nani akufe, mwanaume ama huyu mwanamke? Nikamwambia hivi, the fact remains, au kama ni huyu mwanaume, the fact remains, this man has already told you he will do anything.
huyo mwanaume
Huyu mwanaume ataenda hata nje juu umemkataa na uko kwake. Siku moja atakufanyia kitendo utasahau. Ataenda hata atafuta wa Pakistan, atafute mtu yoyote huku nje, wakuja hata Kirende, they rape you and they kill you.
na si huyo msichana delete hiyo WhatsApp atumie hata namba ingine.
Huyu mwanaume alimwambia ni block kama hutaki kuniona, lakini ujue na ujue, hadi anamuuliza why do you lock your room?
Mi niko Lebanon lakini nafanya kazi ya nyumba. So wenye nawafanyia wako nini? Wako na hoteli na wako na mfanyikazi pia huko kwa hoteli. Na huyu mfanyikazi ni Mwarabu. But huwa saa zingine tukienda kwa hoteli huyu mtu huwa anataka alale na mimi. But nilimkomesha. Nilimwambia ati nitarekodi hizi vitu nipeleke juu hata understand English yeye anaongea tu hiyo Arabic yao. So nilikuwa nataka kutumia huyu msichana wa boss wangu. But nilimwambia akasema ati namdanganya, eti nadanganya huyo mtu haezi fanya kitu kaa hiyo. So kuona hivyo haezi nisaidia nili blacklist hiyo namba nikaomba mwenye ako Kenya anisaidie namba ingine nitumie WhatsApp. Juu hata wifi kwa sahii naiba wifi. Tangu nikuje hapa niko na 9 months. Na waliniambia nikikuja huku, nimekuja Januari 2024. Waliniambia ati only 3 months alafu wananipea wifi for all the time. Tangu hiyo day sijawahi pewa wifi, sahii wananinyima wifi, but kitu mzuri nilipata password. So huwa natumia wakitoka, kwa sahii hawako, walienda huko kwa hoteli. Huyu msichana wake pia ametoka tu sahii. So huyu mtu huwa anaendelea tu na tabia zake, naambia watu wa nyumbani wananiambia we komesha huyo mtu ama fanya hivi, weka hata kamera na unini urekodi hizo vitu alafu uonyeshe huyo boss wako. Boss wangu huwa ananielewa ni mama amezeeka, but huyu msichana wake huwa hanitaki. So ndo maana sahii hajaniwekea hata wifi, but nishazoea hizo tabia za huyu mtu nishazoea. Huwa namwacha tu nikiona akikaribia karibu na mimi na natoroka natoka hapo. Nilimwambia siku moja nitaambia boss. Akasema usiseme juu ukisema ni wewe ndio utauliwa, si mimi.
Na ni hivyo, ni ukweli alikuambia. That's what I wanted to tell you.
Sister,
Usijaribu ati unaambia hao watu, watakuambia wewe ndio unamtaka, watakugeuzia juu. Kama huyu ni kama huyo
sister.
Yes.
mwanamke, ngoja kidogo Kerista niongee nishuke. Ni kama huyo mwanamke amesense kitu haiko right. That same day anaanza kumuuliza aje, ati why are you sad?
Is there any problem at your home? Do you want us to take you back home? So usijaribu ati unaambia huyo bosi wako, kitakugeukia.
Sister, wacha nikwambie kitu moja. Waarabu hujaribu watu hivyo, na Waarabu wanaonanga mtu mweusi ni kama malaya tu, yaani sio mwanadamu. So dawa mzuri yenye mi naweza kukwambia, kuna hizi machannel zenye wanasemanga ati sijui wamekwamana huku YouTube. My dear, unaenda unachukua hiyo nini moja, una screenshot tu hata hiyo picha juu hawaju juu unaiba wifi.
Mm.
Una screenshot tu hiyo picha na unakuja kuweka off hiyo wifi yako. Akikuletea ujinga unamwambia unaona, bwanangu alinifunga. Sasa wewe na mimi ukilala na mimi hiyo kitu itakwama mpaka bwanangu atoke Kenya. Atoke Kenya ndiye akuja atutoanishe. Hapo utakuwa umeweza Mwarabu hata wai. Mimi niliwahi kutana na babu mwingine yani ukimuona, yani hata ukimuona venye anasimama unasema tu hata huyu atakukufia kwa mapaja, lakini alikuwa tu kila sana niambianga hivyo. Mi nilienda YouTube nikatoa hiyo, nika screenshot, nikakuja nikamuonyesha, akakataa.
Eh,
Nikamwambia basi leta hiyo simu yako, akaleta hiyo simu yake, nikamwambia weka English, akaeka, nikaandika kwa maana venye niliandika kwa maana ika pop up tu hapo juu ya simu yake, nikamuonyesha, akawatch tu hiyo video, hakukuwa anasikia kitu, akawatch huyo mwanamke akilia, huyo mwanaume akilia, ananiuliza huyu ni nani? Namwambia huyu ni bwana yake, na ni watu wa kamera, naambia huyu ni bwana yake, huyu ni dada ya bwana yake, huyu ni mama ya bwana yake, na ni watu tu walikuwa na complain.
Nyinyi watu mtap the screen, by the way, tap the screen.
Hati
Yeah, sasa hiyo nguvu ya kumconvince akuja kuona video ulitoa wapi na wewe?
alafu unaona
Hiyo nguvu ya kumwambia
si
unaona
akuje uone video.
amenikasania dadangu kila siku ni tu anakuja kwenye niko, kama niko na pasa nguo amefika, kama nakatakata kitunguu amefika. Sasa mimi nikaona dawa mzuri tu, yani ilinikujia kwa akili, dawa mzuri tu nikwambia tu huyu mzee iko hivi. Mimi nikachukua hiyo video nikaenda nikamuonyesha kwa YouTube, hata tu kudownload nikamuonyesha, akakaa chini tu hapo kwa jikoni akiangalia, na bibi yake mshosho amelala huko, anaangalia, aliangalia vile aliamka tu aliniambia kalas kalas.
so
Kwa hiyo nyumba walikuwa wananiita sijui Aisha, juu kulikuwa na mfanyakazi alikuwa anaitwa Aisha, akaniambia kalas ya Aisha, kalas kalas kalas. Nikamwambia unaona hizi magari yako, alikuwa na magari, vijana wake walikuwa na magari pia, yeye na alikuwa na gari. Sasa nikamwambia bwanangu akikuja atachukua milioni fulus Saudi, milioni real Saudi, na atachukua hii magari.
Mm.
Si unajua hii magari kubwa kubwa kama za Ruto, hii nyeusi hii au white wanaitanga James. Nikamwambia atachukua James, atachukua hizi majames ine, atachukua ngamia 7, atachukua kondoo na hakuna kitu utamfanya.
Mm.
Na mpaka nikamwonyesha ile ya kuweka ucha wenye wamemweka miguu ya ng'ombe kwa miguu, nikamwambia ukicheza atakuweka hii. Huyo mbabu alinikoma, nilimaliza miezi 7 pale, alinikoma.
Chuma. Ni kujipigania.
So vitu zingine unatumia tu akili yako juu ukiripoti kwa bibi yake, hawa watu ni wanakulana wenyewe kwa wenyewe juu wanaoana sasa ni muchwa.
but unaona kuna msichana mwingine na
So we ukiripoti kwa mke wake, mke wake atajua wewe ni muongo. Unaona, na ukishinda ume screenshot una save, una save, utasave mpaka lini?
unaona
Memory itajaa, utadelete, utakosa evidence. Mwambie tu, jisimamie tu we mwenyewe, jue ni CEO ya maisha yako. Mwambie tu mimi, ukicheza na mimi itaguamana, bora kama hujai lala na yeye atakuacha. Bora, lakini kama ulikuwa umai muonjesha hapo,
alafu kuna msichana mwingine
Kireti ngoja,
sielewi sina cha kusema.
Kireti, Kireti ngoja kwanza Shalini aongee. Huyo Shalini.
Kuna msichana mwingine hapa tuko naye anafanyia huyu kijana wa bosi wangu, anatoka Benin but mi ni wa Kenya. So alikuwa ananiuliza ati alikuwa anataka kulala na wewe, anakupea pesa ama? Nikamwambia sitaki pesa, mi nilikuja job kwa nyumba, sikukuja ya kufanya hizo vitu na sitaki nikufe. Ananiambia kama ni yeye, ka huyo mtu anampea pesa, atachukua alale na huyu mtu. Nikamwambia we enda tu ujaribu, si wewe pia unakujanga kwa hoteli, enda ujaribu.
Ukitaka
Mm.
Ah, ah, hizo ndio tabia za Waganda huku Saudi.
kukufa enda ujaribu.
Ukipata Mganda umwambie bosi wako anakutaka, anakuambia sumupee tu kamoja, bora akupatie pesa. Kama atakupea pesa, wacha usiweke pesa mbele mama, usiweke ridhika na mshahara wako.
Hapana, sitaki pesa juu nilikuja, hii imenitosha hii yenye nalipwa.
Kama unalipwa hiyo kidogo, hiyo ninakutosha.
Mi sitaki hiyo pesa yake.
Okay.
Juu hata yeye amekuja kufanya kazi. So yeye pia anatoka tu nchi ingine.
Kwani wewe Shalini, wewe unaongelelea mfanyikazi mwenzako?
But yeye anataka kuniharibia kazi.
Shalini, unaongelea mfanyikazi mwenzako?
Yes.
Kwani ni mfanyikazi mwenzako unaongelelea?
Eh,
Na hivyo tumekusikiza hivi hii yote hivi tulikuwa tunasikiza mambo.
ni Mwarabu.
Hapana, usikuchezee, usimpe chance.
But ni Mwarabu.
Eh, anatoka nchi gani?
Mm. Mi yenyewe sijui, sijaijua
Eh.
penye anatoka. But wao wanasema lugha hizo lugha zao zinafanana,
Kwani ni stori
Mm.
wanaelewana.
za jaba tena? Ah, mi napendanga mtu ajiongelelee.
Eh,
Aje. Ndio anasema tu huyo mtu ni Mwarabu lakini anaongea Kiarabu, sio wa hapo, sio wa huko Lebanon.
Ndio nimemsikiza for long.
hadi sijui.
Na usimpe chance kwa alafu sasa ulikuwa unamripoti kwa nani? Ulikuwa unamripoti kwa mama?
Niliambia huyu boss wangu, but huyu boss wangu pia haelewi nini, haelewi English, anaongea tu Kiarabic.
Mama. Mm.
So siwezi ambia huyo msichana wake. Juu huyo msichana
Mm.
Sasa wacha nikuambie Shalin kitu moja.
wake pia huwa ananichukia. Juu unaona kuna day tumeenda na
Shalin, Shalin, acha nikuulize kitu moja. Shalin, uko na alama yoyote kwa mwili yako?
eh,
Ya, hiyo alama itakusaidia juu mimi niko na alama hapa kwa mgongo. Sister yangu mdogo aliniuma tukipigana kitambo.
mm,
So hiyo alama onyesha huyo mzee mwenye anakutaka, mwambie unaona hapa bwanangu alinichoma akanifunga na ukilala na mimi hata kama ndalala mlango ikiwa wazi na ukuje unishike usiku, ujue hautaamka hapo hadi bwanangu atoke Kenya. Na mkuenge serious, mwambienge hao Waarabu mumeolewa, mbona mnaambianga mko single?
unaona mi sikumwambia niko single. Unaona nilienda na huyu bwana huyu boss wangu, alafu huyu bwana wa boss wangu ananiambia ati unaweza itikia huyo mtu anaitwa Tony, itikia Tony kukuwa bibi yake. So nikaanza kushangaa,
Tony ndio nani?
huyu mtu mwenye tunafanya na huyu mwenye anafanya kwa hoteli, mi nafanya kwa nyumba, so huwa tunaenda kusaidia huko pia.
Huyo Mwarabu.
So
Na wewe haunanga jibu ya kuweza kujibu mwanamke kama huyo. Mwanamke mwenzako atakwambia utaitikia fulani, si yeye amuitikie. Si inaruhusiwa mwanamke mmoja akuwe na wanaume zaidi ya mmoja? Si unamjibu?
So niliambia huyu mbabu mi simtaki, mi niko na bwana Kenya.
Mbona una entertain?
Ati uko na bwana Kenya, lakini si huku hauko hauna bwana juu si unakuanga dry spell ati. So nikamwambia hapana, hapana sitaki.
Na si umuulize wakati ulikuwa unaenda kwa ofisi ulikuwa unahitaji mtu wa aina gani?
Kwani wewe unapiganga story aje mpaka mnafika mpaka kwa dry spell? Kwani dry spell inakujaje rahisi hivyo? Relationship yako na tajiri wako inakaa aje?
Hata mi nashangaa bana.
Imagine.
So mi pia nilishangaa sana, nilishangaa.
Ah?
Nikamuuliza mbona unaniambia hizi vitu zote. Sasa nilianza tu kutetemeka, nimeogopa juu ni yeye na huyu mtu ndo tuko naye hapa. So nimeanza kusema ati
Flo, wacha kuwanda. Mimi yani wewe utaanzaje kuchapa story na huyu mwanamke hadi ati Tony akuowe, bwanako ulimwacha Kenya, uko na dry spell. Si wewe unamuuliza ulikuwa unahitaji mtu wa aina gani? Ulikuwa unataka wakati ulikuwa unaenda kuapply kwa ofisi, ulikuwa unataka mtu wa aina gani?
Saa zingine
Ukifika kwa Mwarabu ni Muislamu na wewe ni Mkristo, aanze kukuchochea wewe, sijui kuwa Kristo, sijui kuwa Muislamu. Unamuuliza wakati ulikuja kwa ofisi, karatasi zenye walikupea ukasign, mbona hukusema unataka Muislamu?
Ngoja kwanza Siret. Saa zingine mimi vile naangalia Shalin, Inakaa huyu Mwarabu alikuwa wako na kitu na bosi wako, na bosi wako anataka kukupima kama wewe unaweza mpita kando. Maybe hata that is the reason why huyo msichana wake anakuchukia. Maybe anakupima tu. Maybe inaweza kuwa huyu bosi wako au anaenda na hiyo toni. Sasa wanakupima. Waone kama unaweza kubali, like anataka kuona kama wewe unaweza kuwa competitor. Saa zingine anaweza kuwa hata hajamaanisha.
Mm.
Anataka kuona kama unaweza kubali kukuwa competitor. Unajua you have to, lazima ufikirie beyond. Unaona?
Mm.
Lazima ufikirie beyond. Anaweza kuwa anakupima, ona unaweza kubali pia umnyang'anye, kwa sababu mwanamke mwingine ataulizia mwanaume mwingine kama yeye ako na dry spell. Hiyo ni biashara anafanya.
Thank you. Hapo sasa.
Kuna kakitu hapo hivyo yenye sio ya kawaida.
Kuna hapo story fiche.
Unaona kama unaona the lucky mom. Kama huyu boss wangu ilifikanga time alikuwa ananitumia pesa, sasa ikafika anatuma pesa kwa mama yangu, sasa hataki nijiwekee pesa, nikampea namba ingine, nikamwambia hii ni ya bwana yangu, mweke yangu ya mama yangu imeblock.
Hmm?
Akaniambia aje, kwani wewe uko na bwana? Sasa mimi nikajiuliza, wananiulizanga uko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wawili na niko na bwana. Wakaniambia ati wewe huna bwana, mbona unadanganya? Unanipea namba ya nani? Akakataa kunitumia pesa kwa hiyo namba, ikabidi akanibaia laini ya Saudi.
Si unaona?
Wacha nikwambie, mumeona ule msichana anasema boss ali wakati wa Igoro aliwachana na sijui na bwana yake wakadivorciana, yeye akachukua ushukani akaanza kulala na baba wa nyumba.
Unaona wewe kwako na wivu.
Juzi amemaliza contract, anataka kwenda nyumbani, wakamwongezea wakaanza kumlipa 15. Sasa sijui 15 pia ni pamoja na kulalwa au amemaliza sasa 4 years, anataka kwenda kuona watoto, anaambiwa ni utaniachia nani? Hakuna kwenye unaenda.
Ya Rabbi.
Unaona ni kubaya. Kubaya. So we Charlene, cheza chini kwa sababu saa hizi tukisema Lebanon hakuna promise naweza kukuambia, maybe ni wewe ujisimamie tu wewe mwenyewe ukuwe na msimamo wako. Ndio kwa saa hizi Lebanon sio kuzuri sana, usiwapee chance ya kukutumia vibaya.
Mi siwezi.
Hiyo bosi wako ni kama pia kuna kitu amekuficha. Huo ndio ukweli wa mambo.
Mwanamke mwingine ataanzaje kuuliza mwanamke mwingine ati dry spell?
Ni mwanaume, si
Kwa wanawake wa Kiarabu wa huku Saudi tunapitianga changamoto ya
alikuwa mwanaume.
Ni
always ati
Lakini
mwanaume.
ninataka futa.
kidogo. Where do you get the guts mna ngoja, where do you get the guts mna chat na Mwarabu hadi
Ngoja huyu
Mama Lucky, Mama Lucky, Lucky mom,
unamwambia uko na dry spell?
Siku chat na yeye, mi sina namba yao.
na imagine amesema sio mwanamke tena, ni mwanaume ana
Lucky mom.
Alikuulizaje uko na dry spell?
Nilisema
Mlifikaje aje hapo kwa dry spell?
ni bwana ya boss wangu. Tulienda na yeye huko kwa hoteli, nilikuwa naenda kuwasaidia. So ikifika jioni, ilikuwa jioni sasa tunataka kukuja. Akaanza tu kuniuliza vitu kaa hizo.
You bro?
Nikasema hapana. Akaniuliza mbona na uko dry spell, si hauna bwana huku?
Lakini poa, nitarudi, nitarudi.
Ngoja hapa, ngoja nisikie hapa. Kuna mtu ameandika huyu Fagia kwako anasema, do you remember that lady you rescued last year by the name Evelyn Kemunto alituacha jana. Huyu Fagia kwako ako wapi? Evelyn Kerubo mwenye alikuwa anatoka Nyamira. Kemunto. Wapi huyu Fagia kwako? Guys, tap the screen. I think vile watu wa tap screen, that is the reason why nitasimama nitaacha kuleta hizi shows, eh? Because people they watch, they don't tap the screen. Nini yetu inashinda ikihang. Stella, Stella umekuja hapo juu. Nani Charlene, cheza chini bana.
Yeah.
Achana na wewe hiyo boss wako.
Ngoja, ngoja Mam Debra, this girl is confusing me. Story yake is not adding up. Anani confuse mbona? Lakini where do you get the energy? Hata kama ni asi kwa simu, unatoa wapi courage ya kumwambia uko na dry spell?
Sikukuwa nimemwambia, ni yeye ndiye amesema, si unakuanga dry
Honestly.
Ah ah.
spell, ha? Ama mnielewi?
Shalin, Shalin, Shalin,
Huyu anatu confuse. Kama mna realize, good listeners, this lady is confusing us. So,
Shalin, Shalin, Shalin.
Yes.
SK, Hizo kusmile smile ndio pia inachangia, huenda ana smile sana alafu ako mpole kupitiliza. Hapana kuwa mpole kwa Mwarabu, watakupitia pitianga tu na utashangaa umelala na baba na kijana na watu wote wa familia, na we ni utaitwa tu, utabaki shagala.
Au ukiwaonyesha meno, ukiwaonyesha meno, that is the weakest point. Vile unamwonyesha tu meno hivi, bas amepata loophole. Atajua huyu hata nikifanya anything lazima tu atacheka aniambie. Eh? We be strict. Hata akikuambia hizo vitu mwambie that is none of his business.
Hiyo story ya Shalini iko mara mbili. Yeye amesema, Shalini amesema ni bosi wake mwanaume alikuwa anamuuliza hivyo. Mimi hiyo story yako nitaitwist mara mingi sana Shalini. Saa zingine maybe huyo mdosi wako mwanaume anaona kama huyo Tony anamkulia bibi, so anatafuta njia ya kutoa Tony kwa bibi yake kabisa through wewe. Maybe through anataka kutoa yani like kitu kama hiyo. Sasa mbona mwanaume akuja kuambia hizo mastori?
Imagine. Na nyinyi huko Lebanoni ninasikia mnapewanga off day, mnaenda kutembea. Si uende umiti Msudanisi mwenzako huko mweusi kama wewe, kama ni kubaya.
Unaona mi huwa sitoki, kuna day nimetoka nje karibu nigongwe. Hadi wamepigia agent ati nilitoka na sikuwa nimetoka kwa ubaya, nilikuwa tu nje nimekaa. Wakasema ati hapa hawajaturuhusiwa tutembee juu sisi ni black.
Na wewe ulikuwa umetoka kwenda wapi?
Naeza shikwa. Nilikaa tu nje, tulikuwa huko kwa hoteli, huwa natokanga nakaa nje. But penye niko sahii tuko fourth floor, siwezi toka mpaka chini, siwezi toka. Sahii wanafunganga mlango wakitoka.
Wacha nikuulize swali.
Sahii nimefungiwa kwa nyumba.
Sasa labda unapenda kusmile sana, ndio unaona mambo kama hayo. Mi husemanga hivi, ukipata sifa moja kwa Mwarabu aseme adha mafi kwezi.
Charlene, toa earphones karibu.
Na wacheni niwaambie kitu moja, huyu ni nani na kelele? Ukipata sifa moja kwa Mwarabu aanze tu kusema huyu sio mzuri, hadha mafi kois, hadha mafi kois, wahed shara anaroja maktab. Mwezi mmoja ninamrudisha ofisi, mwezi mwingine in. Lakini ukishinda tu anakupembeleza, oh, ni mzuri, ujue utakaa na wao.
But kila siku, kila time saa zingine nikikosa wananiambia ati nitakurudisha, sometimes wanapigia hadi agent.
Hebu mama Black Mom, mimi niko na vijana hapa wawili hawajaoa, is 25 years na 27 years. Mmoja tunatoshana age na huyu mwingine ni mdogo. Tangu niingie kwa hii nyumba naenda kumaliza miaka 2. Hakuna siku wamewahi tamka kitu ati kulala na wao. Ina depend vile unaonyesha hao watu ama mnakaa na wao.
Hawa ni- hawa wa 20, hawa wa
Unaona?
Wewe si ufungue kamera tu, wewe si ufungue kamera jua tuone kama sura yako ni ile yenye inaweza kopesha mtu akuheshimu.
25 Joan.
Wacha nikimbie live.
Niko kwa giza. Hapana, mimi wacha nikuambie.
Joan, fungua kamera bwana.
Wacha nikuambie mimi vile niliingia kwa hii nyumba
Joan, hawa ni bado watoto wadogo kwa Kiarabu, hawajatosha kuoa. 25 anaoa nini kwa Kiarabu? So anaanzanga 30, 35.
wanaoanga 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 mpaka 20.
Joan, si ufungue kamera kwani unakuwa kuagiza wapi? Fungua kamera Joan. No.
Niko kwa room.
Eh, fungua. Fungua tu. Mimi natamani kukuona sana.
Kwani unataka nifungue kamera?
Nataka kuona vile unaweza kuwa unatoshana na huyo kijana, ulijitoshanisha saa ngapi? Umesema mmoja unatoshana na yeye.
Mimi wacha niku. Okay, wacha nifungue.
Fungua, tuko hapa tunakungoja. Si unaona watu floor wako hapo chini wanasema Joan fungua kamera. Watu wako hapo chini wanasema ufungue kamera.
Nani anasema nifungue kamera?
Hey, nani huyu anasema nyota yangu itaanza kung'aa? Anasi wewe ni mtu mkubwa, wanakuogopa.
No, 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 no. No, no, si ati kunio.
Ah, Joan lazima watu wakuheshimu. Sasa wewe unatoshana ule kijana mkubwa ama mdogo?
Si ati wananio. Ha?
Unatoshana ule kijana mkubwa ama mdogo?
Mkubwa mkubwa, lakini ni wote. Wacha nikwambie, ina depend the way mna mpaka mimi na aji wangu mmoja tunalala na yeye nyumba moja, wanaenda safari, tunalala na yeye nyumba moja siku 2.
Mm. Mm. Na
Wakienda
Mnanyambiana tu.
mnaheshimiana tu.
tunaheshimiana tu juu wanajuanga mimi niko na respect yangu na wao wako na respect yao. So Tunalala tu, saa zingine kuna wageni walikuja, tulikuwa tunalala room moja. Mimi nalala hii room, alafu nalala kwenda hapa juu, wanalala side ya chini hivi. Na tunalala na wao, tulilala na wao mwezi mmoja. Wanalala kwenda hapa chini na mimi nalala kwenda hapa juu. Sasa ndio nakwambia ina depend the way unakaa kwa hiyo nyumba, the way unawa address, unawaonyesha meno. Mimi hawajai niona mahali nacheka mpaka waliniuliza kwani wewe uchekangi? Sijai cheka, hawajai niona mahali nacheka.
Sio tuchekee sisi. Tuchekee sisi. Yeah, ni vizuri by the way, ukipata mahali penye unacheka unatuchekea tu, wow, unawafuria.
Hawa-
That is how it is supposed to be.
Alafu ukiamka asubuhi unapiga smile ama unang'ang'ana na brush ya choo.
Mimi by the Acha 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 acha. Kwanza kuna aka kadogo ndio niliona kako na dalili, lakini the way nilikaangalia hiyo siku akajai niangalia, nikaona kako na dalili ingine hiyo. Kuna hiyo wakati niliona kako na dalili ingine, ilikuwa usiku. Imagine akuja kwa rumu yangu, hiyo kuna rumu yangu mahali nafunga mlango. Nipate hapo kananipigia simu kananiuliza, John, fungua mlango. Kuangalia saa ni saa 8 ya usiku. Nikasema sifungui. Mbona anapita hii mlango? Nikasema sikafunguli. Nikasema aka sasa mambo imekuwa imechemuka hapo. Kakaitana, kakapiga simu, kakapiga simu na yeye angalia hiyo simu tu ikalia ikalia akarudi akaenda akapitia na hiyo mlango ingine. Nikasema wacha nione kesho kama kesho yake ataniuliza kitu. Hakuniuliza kitu hata.
Alirealize makosa yake.
Uko karibu kumaliza.
Hakuniuliza kitu.
Uko karibu kumaliza contract.
Mimi ni miaka 2 nimegonga miaka 2 kwa hii nyumba, lakini hakuna mtu ataniambia ati yo I love you
We,
Ai,
what, hakuna.
mi niko na 3 years.
Lakini hiyo nini naitwa vile hata unakaa strict.
Hakuna. Lakini kuna kisiku, wacha nikuambie, kuna siku ingine walinificha
Hii ni Mkisii na hasira.
kuna siku ingine walinificha, huyu mama alinificha, mama akaniuliza ati uko na boyfriend? Nimuuliza kwani Mwafrika akose boyfriend? Nikose boyfriend? Kuna siku ingine walinificha kwa room ingine,
Utake
Oh.
mtu alikuwa anakuja hapa sijui nani.
Ngoja ngoja John, huyu Shalini huyu vile alikuwa anatupea story alikuwa amefunika kamera. Amekuja kucheka juu umesema watu wanacheka. So hiyo smile yako hapo Shalini.
Acheke yote.
Hivyo ndio unachekanga. Mtu anakaa muoga.
Eh.
I think hao watu wanaona unakuanga muoga.
Mimi
Huyu Shalini huyu. Huyu, unaona watu wanakuomba namba ya Tony hapa chini.
oh.
Watu wanakuomba namba. Kuna watu hapa chini wana
Ah, mi
Nyota
sina namba ya Tony.
nyota zao zianze kung'aa mapema. Mtanimaliza haki nyinyi.
Nilikuwa naleta tu Shalini hapa juu atuchekee kidogo, at least tumwambie asiogope kitu chochote. So John, sasa umemaliza unachomoka ama bado utakaa hapo discipline yao vijana?
So unajua sijamaliza target yangu, nataka tu niende mpaka mwezi wa 4 ndio nirudi. Juu hakuna ubaya akiwa hapa.
Shalini, unaelewa vile watu wanasema wewe ni smiling machine. Shalini, soma comments zako ziko kwa comment section.
Huyu ni kusmile. Huyu ni hata vile anaonekana tu ni smiling machine. So wale washamsoma wanajua huyu hata tukimuuliza anything anacheka, ehe, ana
Yeah,
Si
smile, ehe.
anacheka tu.
ndio nakwambia hata wewe ukiachwa na huyo mwanaume kwa nyumba juu atapata njia ya kukuataki. Juu mimi nilikuwa nimeachwa na mmoja huyu mkubwa. Naachwa na yeye huyu daktari, naachwa na yeye 3 days tunalala nyumba moja. Anaenda ananunua chakula, ananiwekea jikoni, yeye anaenda anakula yake. Mpaka siku 3 wakarudi.
Nasema siku 3, mimi wangu anaendanga wananiacha na kijana mwingine hapa wawili wakubwa. Hadi miezi 2 wanaenda na hakuna mtu anakupigia simu kukuuliza kama uko aje, they go. Ina depend vile unawaonyesha, the way you present yourself to them is the exact way they will take you. Ukianza kucheka cheka tu watacheka na wewe.
Kabisa.
Na mimi na mimi saa
Ndio nakwambia mimi
Mimi sasa
hizi hapa na mimi hapa saa hizi si niko kwa nyumba yenye baba mama alikufa, tuko na mama na watoto, tuko na baba na watoto. Na mimi hajai nikaribia, aliniulizanga tu the first time.
Kuna jirani mama Black Mom, kuna jirani niko na yeye hapa, kuna msichana Uganda ameolewa hapa. Ako tu hii jirani hapa chini.
Ha?
Na Mwarabu.
Anaoleka na nani?
Ako na mtoto ameoleka na Mwarabu.
Bosi wake.
Kijana.
Ah. Na wanampenda tu.
Wale wanampenda mtoto ni kijana mkubwa sana. Nilikuja kulia rais juu familia ni moja. Si tunaona tumepangana hivi.
Mm. Mm.
Sasa huyu mama wa hii nyumba ndiye alikuja kuniambia, unajua ule mahali tulienda unajua ni Muganda. Nikamuuliza Muganda ni mwenye kazi, akaniambia hapana. Ati ameolewa hapa na kijana. Nikamuuliza kwani siku hizi hii country yenu imeallow watu waolewe hapa? Akasema ni inadepend na familia. Aliniambia hivyo.
Mm. Huyo msichana umeongea Umeongea huyo msichana ama ulionyeshwa tu?
Huyu msichana ako na eh? Nilionyeshwa tu, lakini hao wako wanataka nimuone tu. Yaani ile wakati nilienda huko juu wako juu. Hawako wanataka juu. Unaona mimi ni Mwafrika naye ni Mwafrika. Sasa yako hakukuja, lakini huyu mama ndiye aliniambia.
Mm.
Pia ni mshagala.
Akanionyesha mtoto wake. Ah ah, ameolewa na ameolewa na kijana wa hiyo nyumba.
Sasa amekuwa bibia wenyewe.
Ni kijana tu, huyo kijana ni daktari.
Mm. Lakini alikuwa tu ni shagala tu.
Ako na mtoto wa 7 years.
Alioa tu shagala.
Alikuwa msichana, alikuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba.
Mm.
Unajua nini?
Mm.
Hata Korani inahalalisha waoe shagala. Unaona unaweza kutana nyumba zingine ndio wakuoe na ukae tu vizuri na wao.
Kwani Sireti wewe umekimbia hadi kwa Koran?
But si ndio Korani inahalalisha waoe hata nini?
Tulia. Huyu mama alinielezea, aliniambia, nikamuuliza,
Korani inahalalisha.
Mm.
hapana, aliniambia ina depend na familia.
Alikwambia ina depend na familia, si ndio Joan?
Aliniambia aliniambia depend na familia.
Mwambie huyo mama, muulize tu huyo mama na nini vitabu vyenu vya dini inakubali, inaruhusu, inahalalisha, hiyo sio haramu.
Eh. No, imagine saa unajua alinionyesha mtoto wake kijana 7 years.
Mm.
By the way, kijana mtoto mzuri sana. Huyu mtoto language, yani language yake Kiuganda iko na Kisungu. Kiarabu ni kimoja moja. Unajua.
Unasikia vile anasema Flo yeye anang'ang'ana hapa anasema mleta tuambie kama alilipiwa mahali ama ni free cause nataka pia. Yeye Flo pia anataka hiyo nyota.
Unasikia?
Alilipiwa by the way. Huyu mama unajua hao Waarabu, wacha nikwambie kitu moja. Hao Waarabu wafichangi siri.
Mm.
Kwanza upata hao mama uingishe tu box vizuri hivi, anakuelezea kila kitu. Mm.
Mm.
Aliniambia ati walitoa pesa za kwao.
Unaona?
Si nimekwambia ni familia moja.
Mm.
Ni familia moja. Ati walitoa pesa za kwao 7000 za hapa
Mm.
Hiyo si ni pesa mingi Uganda.
ndio walitoa.
Sasa 7000 ya huku si walimchukua bure juu mwanamke Saudia kuoa ni 50,000 Saudi rial.
Ndio walitoa. Na wanaachana. Sasa nikamuuliza by the way mpaka akaniambia
Na bado gold 10,000, gold 20,000.
Mm.
ati 20,000.
Gold si wananunuanga 20,000.
Unajua nimejaribu, kuna msichana wa hiyo nyumba Mfilipino, nilijaribu kumwambia nipe hiyo namba ya huyo msichana, lakini huyo msichana haonekanangi. Kama nikiendanga huko haezi onekana.
Mm. Mm.
Ataonekana siku moja tu, usijali,
Haezi haezi kuja.
Anajificha.
itafika.
Mm.
Eh, hawezi kuja.
So maybe pia akutane na watu wao, amekuwa tu sasa Mwarabu kamili, ni wa ndani tu.
Lakini sasa unajua tena niliona alikuwa na mimba ya pili hiyo.
Una Debra, Debra, unaoleka Saudi.
Mm. Yeah.
Mi nilikuwa kwa ile first my contract, boss wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Abdalla, akaniambia kama nakubali niende niolekee familia ingine. Nikamwambia hapana, mi naogopa. Alikuwa ananiambia ati unajua sasa kuoa mwanamke kutoka kadri ingine sio bei kali. Huyo kijana sasa akioa juu ameoanga, wakienda anaoa, wakienda, we Mwafrika mnaweza kaa naye juu utajua vile uta handle kukaa naye. Nikamwambia hapana, unaoleka. Nikamuuliza, mi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, itawezekanaje? Ndiye akaniambianga Koran inahalalisha, Koran inahalalisha uoe Mkristo lakini umsilimishe.
Yaani uliamua
But hawa ni Christian.
uliamua kutupa hiyo nyota hivyo. Hiyo nyota ilikukataa hivyo na ukaitupa.
Ha?
Ati wacha kuna unajua kuna family zingine like mom.
Sireti. Kuna mtu anasema hapa kuna siri fiche. Kuna mtu anasema
Wapi huko Shali?
huyu anasema hapa kuna siri.
Unaona? Hao watu wacha nikwambie, ina depend na familia by the way. Kuna familia itaweza kubali na kuna familia inakataa. Kijana amenipenda, familia ikatae.
Lakini
Kijana amenipenda.
Mm.
Unajua hii country mwenye kusema ni mama kwa hii nyumba. Unajuanga hivyo?
Mm.
Wamama ndio wanasema.
Country zote Kiarabu yote mwenye kusema ni mama.
Mm.
Unaweza kuwa kama sasa venye mi ni mtu wa house to house hivi, unaweza kwenda unakutana na Waarabu weusi. Mi nilienda nikafanyia Waarabu weusi hata yani nikaamka asubuhi ninajiuliza ni Kenya au Saudia. Nikawa najiuliza nikiamka asubuhi nakutana tu tuko weusi wote mpaka nikaogopa yani hata eh?
Alafu huyo mama aliniambia ati unaona huyo kijana, yani huyo msichana akitaka kwenda Uganda wanaenda na huyo mwanaume. Amwachi nyuma.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo wanaendanga.
Si wanaenda tu.
Eh,
Oh.
wanaendanga. Ati hawezi mwachilia aende peke yake. Wanaandamana.
Mm.
Eh.
Mm. Kiislamu bibi hawezi toka peke yake.
Eh, wanaandamana na yeye. So nikamuuliza kwani mliarau country? Akaniambia hakuna shida, siku hizi hizo vitu hakuna. Na depend na familia. Huyu mama aliniambia hivyo.
Najua kuna watu wengine nimeona wengine kwa comment section anasema pia mi nataka niende, pia mi nataka niende hivyo. Nyi fungueni macho.
Wapi?
Nyi fungueni macho
Unajua kuna ebu wacha
Jaribu.
utapata mtoto.
nikwambie kuna familia utasadanganywa uzalishe, kumbe wanataka damu. Si wote, si wote hivyo.
Eh, sio wote. So kuna
Eh.
Unajua wenye wanaoleka sana sana huku ni Uethiopia.
mwingine niliona mzuri pia mimi ndo
We wacha niwaambie, ukitaka kufaulu kwenye hii maisha na upate bwana uoleke haraka, bwana Mwarabu, kujia saidi za Jida, enda fanya kazi Jida.
Mm. Ethiopia.
Jida ndio utaoleka juu ni mpaka ya Red Sea. Sasa hapo hivi ndio watu wamechanganyikana, ni wengi, ndio maana Waethiopia wengi wanapenda kukaa Jida juu huko wanaolewa kwa haraka.
Flo, niko karibu kumalizia watu wangu, mtap screen at least tufike 20K tukifunga show.
Yes.
Flo, nimekuona kwa comment section huko. Yeah.
Kuna msichana tuko naye kwa group, niliona akasema ati kama kuna msichana yoyote mwenye ako huku na anataka kuoleka kwa mtoto wa Waiguru ati ampe details.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza aje? So ndo vile nilimuuliza nikamuuliza huyo mtu anakaa aje? Akasema ati huyo jamaa ni kijana but ni kipofu.
Mm.
Sasa alitupea details vizuri, mwisho vile alimalizia ni kipofu. Ah, kila mtu akaruka kando.
Wewe ulikuwa umeingia hiyo laini, ulikuwa umeregister hiyo laini. Ukasikia hiyo ikakumalizisha.
Haki Debra wewe.
Flo, si ni Flo
Florence.
Aki Mam Debra una vituko.
anasema haki. Unajua ninasikia tu kila mtu vile alikuwa amefungua masikio like eh? Wakasikia wote kusikia tu ni kipofu, mwisho kila mtu akasema hapana.
Eh, na we Debra unafikiria wataweza kukupea mtu tu mzuri vile vile?
Hmm?
Si hata mimi ule bosi wangu wa kwanza alikuwa ananitafutia mtu mwenye alikuwa ni kama mlemavu hivi, sijui alikuwa anakaa aje, but akili ni kama haikukuwa sawa.
Hawezi.
Inaweza kuwa muda mrefu sana.
Wewe
Kama sasa uwezo kama inachukua hata kama ni 2 weeks.
Sasa ndio tukamuuliza hiyo familia ni tajiri?
Lakini jana kama ni siku.
E, akasema ati hiyo familia ni tajiri, wanajiweza sana ati lakini
Eh.
hakuna shida.
wameona tu watafutie huyo. Sasa nikauliza huyo msichana, we mbona usimuolekee? Wakasema ati mama yake vile umesema hapo, wamama ndio wanakuanga na nguvu.
Mhm.
Ati mama yake alimwambia yeye hamfai kijana wake. So ndo nikamuuliza, lazima kuna vile wamedescribe wanataka mtu mwenye anakaa aje? Akasema wanataka msichana mwenye si mrefu sana, asipite miaka 30, na hata kama ako na watoto haina shida, but asipite miaka 30.
Mm. Kwani Flo, mbona wewe hutaki kufungua kamera? Flo, si ufungue kamera.
Afungue kamera.
Kamera yangu imeharibika.
Enda huko hakuna kamera.
Tukuhesabie miaka, tunataka kuhesabia miaka tuone kama wewe uko mfupi ama uko mrefu.
Acha zako.
Ati alafu asikuwe mkonde, akuwe at least katikati.
Alafu umeweka akaunti yako private.
Sasa vile alikuja tu akasema ati ni kipofu, ah, watu wakaruka kando wakasema hapo hapana.
Mm.
Sasa sijui ilienda aje.
Na we Flo unajuanga umeiona mbabu wa Kiarabu bibi yake alikufiwa bibi akabaki na watoto amekaa dakika ya mwisho anaenda kutafutiwa bibi kutoka Yemen analetewa. Siyo tabia iko huku.
Kwa hivyo pia wewe Shireti, si wewe unafanyia widow wa pia utaletewa wa Yemen akuwe tajiri wako.
Sijai sikia hiyo.
Si bado wewe bwana wako.
Ah, niko naletewa very soon wa kutoka Morocco.
Ngoja nipatie huyu nafasi kuna
Si unajua ni very cheap. Sasa huyo amelipa. Sasa huyu mzee aliniambia analipa 10,000 Saudi Riyal Morocco, na harusi inakuja kufanyiwa huku.
Fagia kwako, fagia kwako.
Ngoja huyu fagia kwako, wacha tufagilie. Fungua kamera mama, fungua kamera kwa sababu niliona information, nataka tupe information fulani, niliona akisema
Tap tap tukienda.
hebu tap the screen guys. Anasema kuna msichana nilikuwa nimerescue last year anaitwa Evelyn Kemunto ameaga. So unajua nimerescue Evelyn wawili. Fagia kwako si ufungue kamera na alafu ufungue na nini?
Na mic.
Unmute. Yes. Fungua kamera pia.
Aki, si ningekuwa boss ningekuwa nimetumanisha waniletee maji.
Nimefungua.
Fungua kamera, fungua kamera tafadhali.
Masaa inaenda nani?
Kuna nini?
Guys, tap the screen, tap the screen kabisa.
Sasa unafungua kamera na uko kwa giza.
Juu nikiona kuna info wako kwa giza.
Niko kwa giza, sijui kama mtaniona.
Mambo,
Tunakuona Fagia.
oh, tumekuona.
Lucky Mom,
Yes.
mimi ni naitwa Jeremiah, ni brother ya ule msichana alikuwa anaitwa Evelyn Kemunto. Kama mnakumbuka ule mwenye alikuwa amelazwa huko Gulf akawekewa damu akatolewa huko, eti anataka kupelekwa afanye kazi kwa mdozi wake. Then
Simuweka picha.
sasa najua mimi si
Aeke picha.
Nitaweka picha.
anajua anakona hiyo nini kwa.
Mimi saa zingine
So kama unakumbuka kutoka Nyamira, then akakuja akarushwa India,
nina eh,
akaachanishwa hapo India, hivyo safari ikawa tu ngumu, akakuja hapa. Ulikuwa ukuja umlaki kwa airport, lakini sasa juu hizo madelay hukuweza kumpata kwa airport, tulimchukua. I think you know, tulimpeleka Kenyatta akatibiwa.
Pole sana.
Kuna wakati tulituma watu fulani eti ni NGO fulani, lakini sasa wakafika wakapiga mapicha wakasema wataforward hiyo kesi nini nini, lakini haikuenda through. So aliweza kupona wakati huo, it was last year, so she's been home, she's been well, hajakuwa na complication kubwa kubwa, lakini sasa alikuwa na hiyo shida ya kuisha damu, hakuwa na kuwa ana damu, lakini sasa ikawa akae kwa wazazi, kwa sababu hata ndoa yake haikuwa very strong, hiyo haikuwa imesimama. Mnajua nyinyi mnaelewa mambo na kitu namaanisha. So yesterday jana kuamkia jana juzi alinipigia simu,
Akiwe.
akanipigia video call akaniambia alikuwa amekula mayai the other day, so macho yake ilikuwa imefura. Akaniambia angalia venye allergies zimenipeleka zimenifurisha jicho moja siwezi ona. Nikamwambia kama ni allergy Mungu atakusaidia. And then hiyo usiku kulala, akapikiwa na wazazi vizuri, akakula. Kufika saa 6, no, saa 7 ya usiku akaanza kukohoa ile kikohozi yenye aina dry, the dry cough. So mom alikimbia huko akamchemshia maji akampea, ikawa inapoa, lakini akijaribu kulala hiyo kifua hiyo kikohozi inainuka. Akamwambia hapana, sasa kama ni hivyo lala kama umejilini kwa ukuta, ndio at least kama that's the way you can, that's the position you can sleep and then upate usingizi afadhali. So wamekaakaa na yeye hivyo hiyo usiku, akamuitisha uji, akamletea akakunywa, akamuitisha kuna samaki ilikuwa imepikwa, akamwambia ile samaki supu ilikabaki, akapewa. Lakini kufika sasa asubuhi jana in the morning, kukienda ku nini kukipambazuka, huyo msichana alitapika, akatapika kitu kama damu, damu iko fresh na kumaliza kutapika hivyo hivyo ndio alirudi nyuma na akafuta na yake ikawa imeisha na akaenda hivyo akatuacha. So saizi ako Nyamira mochari, ndio tunajaribu kujua.
Pole sana.
Asante, jaribu kujua tuone venye utakuwa, kwa sababu venye nimewambia ndoa yake haikuwa very strong. Bwana yake all along tangu tumtoe huko Saudi akuwe Kenyatta, walikuja akiwa hapa hospitali akashinda shinda hapa, lakini venye alitolewa hospitali kudischargiwa, huyo mzee wake si eti mtu amefuatilia, amekonga tu, ako tu shughuli zake pale na pale. So ndio tunaangalia tujue venye itaenda.
Pole sana.
Umefika home sasa ama bado hujafika nyumbani?
Mimi sijafika hata nataka nipange nione kama naweza enda kwa sababu ya hiyo kujua venye watakuja nini nini. Mimi mwenyewe niko Nairobi. Actually tuko Nairobi, mimi na brother zangu na wengine wako tu. Kuna mwenye mmoja tu ndiye amefika nyumbani, msichana mdogo amefika nyumbani. So hata saizi venye umenipandisha, amenipigia simu kunibrief, ndio maana nimedropiwa kutoka kwa guest. Yeah.
Pole sana guys, kama mjui Evelyn. Evelyn by the way alikuwa amewekewa mapipes mingi pale hospitali na nini yake ilikuwa inamkataa. Agency yake ilikuwa inamkataa kumsaidia, alikuwa analazimishwa afanye kazi akiwa bado apige pasi. Tulimshughulikia kama the Lucky Mum family, wakaenda wakamtupa India, then kutoka India, yani ni kama walikuwa wanamrusharusha, but finally alifika nyumbani. Tuliendelea kuongea na yeye vile alirudi Kenya, lakini mimi nimeshtuka sana. Kwa hivyo hakuwa amegonjeka hapa katikati.
Fika hapo katikati ile ugonjwa serious ni hiyo tu, complication kidogo kidogo kama hiyo allergy, hiyo tu yenye unaweza kula painkiller hivyo tu, na mambo na baridi hakuwa igonjeka tena rudi hospitali. From atoka Kenyatta hajawahi rudi hospitali tena ati amepata complication, but hivyo ndivyo alienda jana.
It's painful sana. Kwa sababu mi nilikuja kugundua hata mtoto wake alikuwa anasoma na watoto wangu shule moja.
Asante.
Sasa nilikuwa nashangaa because tulikuja tukaongea zaidi. Nimeshtuka sana because hiyo ni kama ni kitu ya mshtuko juu ni alikuja akapona akakuwa na nguvu.
Yeah.
Hiyo tu amekuja mara moja kutapika damu hivyo na stori yake ikakatika.
Ugonjwa ilimuanzisha huko Saudi ama?
Yeah, aligonjeka akiwa Saudi. Huko Saudi Malak mami anajua kuna hiyo story kwa sababu alifika mahali akakaziwa asikule nini chakula ya chumvi.
Nitakuja na hiyo story, I will update it wale wenye wamesahau.
Atawaeleza venye ilikuwa, akaambiwa a survive kwa mchele yenye haijawekwa hata chumvi. So for like 6 months madini zote kwa mwili ziliisha, akawa sasa ameanza kudevelop ile kukosa damu kwa mwili, akakosa madini zinazopatikana kwa mwili, ile unakula matunda nini, kwa sababu aliwekewa
Kitu mbaya hao watu ukiwa mgonjwa unapewa Panadol. Only Panadol. Hawakupeleki hosi.
Lakini si wote, kuna wenye wanakupelekanga hosi wanapima.
Huyo alikuwa ametupwa hospitali na mapaipi mingi.
Alikuwa amewekewa mapaipu mingi sana hospitali akatoka baada akalazimishwa aendelee kupiga nguo pasi. Alikuwa na huyo bosi wake alikuwa mbaya, lakini watu wa The Lucky Mum Family waling'ang'ana tu. Baadaye ilikuwa haikuwa rahisi, tuling'ang'ana kabisa hadi tukaona amerudishwa nyumbani. So unaona hiyo mwaka mzima, si amemaliza mwaka tangu arudi.
Eh, amemaliza mwaka, ilikuwa ni last year, sijui ilikuwa ni last year mwezi wa ngapi, akienda
One year
Mwezi wa 9 hapo.
Kenya.
Yes, huyu anajua, huyu ako na hiyo story yeah.
Septemba, si ndio? Amemaliza mwaka. Hiyo story iko fresh tu kwa akili zetu, kwa sababu ilikuwa inatisha sana. But tunaombea familia, tunaombea
Eh, tulikuwa wote tunamuombea.
Lakini but Saudi
familia, I think tutasimama na familia, tutasimama na familia. I will just update.
Bado nakumbuka alikuwa amepewanga mchele white na madamu wake, alafu akasemanga hii ndio mchele nimeletewa, sikukula jana, wacha nijikaze. Ndio Lucky mama tukawa tunamwambia jaribu hata kukunywa maji, jaribu kuona vile itakuwa, but Mungu ni mwema.
I think
Akaambiwa juu hajafanya kazi mchana yote na alikuwa ameshindwa hosia pase manguo. Wa huyo msichana alipitia.
Kuna mtu anasema hapa, kuna mtu akikoniwa na agent aende kwa polisi.
Yeah.
Nimeona mtu anasema ukikoniwa na agent kama uko Kenya unaenda polisi, kwa sababu wale wenye wako Kenya ma agent ni fake. Tumekuwa tukiambia tu watu, lakini sasa hizi agent hakuna wa kuaminika. At least jaribu kuripoti polisi, ukuwe na OP, ukuwe na evidence.
Kwa wale wageni hawamjui wakini follow wataingia kwa page yangu, nimemposti hapo tangu hiyo jana, nimemposti hapo na kwa Facebook unajiita Mugeni Mochokoro Mugeni, bado nimeweka kwa mnaweza, kama kuna mtu hapa ni mgeni ataona picha yake na ataweza kumbuka because nimempost kwa hizo manini online.
Okay, I'm going to update na tutasimama na familia. At least pia mtatuambia vile kunaendelea, penye tutaweza.
Asante.
I'm going to form a WhatsApp group tuone kama tutaweza kuwasaidia penye tutaweza.
Yeah. As I will contact you, I have your number.
Okay, thank you.
From then I've been having your number.
Yeah.
Yeah.
At least the lucky mom, utafungua WhatsApp group tuone vile tutachanga, hata kama mtu atatoa na tutatoa na 300 200 mtu itasaidia.
Okay. Huyu anaitwa Shanti. Nimeona anasema sijui nani amekoniwa na agent. Wewe nitafute kwa inbox yangu, namba iko kwa bio. Tutaongea Fagia, tuone vile kutaenda.
Sawa, wacha nishughulike shughulike.
Wenya sabare sabare.
Mbuya mono. We'll communicate later. Wacha nishughulike nione venye naweza kama ni kukimbia naweza kimbia leo usiku.
Fagia,
Nitajua. Yes.
Tutaongea baadaye. Naona kama wanakuja, anaweza nipata.
Mi nataka tu kukuambia pole, Mwenyezi Mungu awatie nguvu.
Asante.
Okay. So guys, thank you for tuning in.
Yeah.
Watu wasinitafute kesho, naenda kanisani. Tukutane Jumapili. Asante.